Nafikiri hujambo tena mpendwa msikilizaji, wewe unayenitazama na wengine ambao watanitazama baadaye kwenye YouTube channel. Natumaini kwamba uko salama kabisa, nami nashukuru Luba kupitia neno lake, maana ameniwezesha kwa siku ya leo tena niko hapa mbele zenu ndugu zangu, nanyi pia mmechukua jukumu ya kuja kuitika mwito na kusikiliza kile ambacho Luba kupitia neno lake ametuandalia, na ni jambo ambalo ni nzuri sana ndugu zangu. Kwa hiyo kila mara wakati unapochukua jitihada ya kuja kujiunga na kusikiliza yale mawili matatu, haujafanya kosa, haujaharibu muda, hapana, lakini kwa namna nyingine unaukomboa tena muda wako, maana haupotezi chochote, ila utofauti wake ni kwamba tena unaendelea kupata maarifa ya juu na kujua namna gani ya kuenenda katika hali hii inayoonekana, maana mambo ni mengi, elimu ni nyingi, mafundisho ni mengi ambayo hata wengine wanajiuliza, sasa ukweli uko wapi? Hilo swali ni nzuri, lakini ukweli uko hapa. Sio kujidai aidha namna gani, ndivyo ilivyo tu, hata wewe mwenyewe utaenda kudhibitisha. Karibu tena kwa wale ambao ni mara ya kwanza kushiriki nasi, mjisikie nyumbani, na ikiwa kutakuwa na swali usisite, unachunga, alafu baada ya mafundisho utauliza tu swali ambalo unalo, nayo pia ni mambo ambayo ni muhimu sana. Siku ya leo nafikiri kwamba walio wengi wanatazama sasa ni nini ambacho tutakiongea, aweza kuzungumza. Mambo ni mengi ya kuzungumza ndugu zangu, na hatuwezi kuyamaliza kwa wakati huu, ni mengi tena mno. Na unajua kwamba wengi katika staarabu mbalimbali wao waliamini aina mbalimbali za miungu ambazo waliwakilisha kwa namna mbalimbali, miungu ambayo nyingine ambayo ina umbo la wanyama, lingine ambalo waza miungu mingine ambayo ina umbo la samaki, miungu mingine ambayo ina umbo la ndege na wengine watu, lakini wanaamini kwamba wote ni miungu. Kwa hiyo waliwakilisha hivyo kusema kwamba huyu ndio Mungu wetu. Hata muda huu ambao tunazungumza, kuna wengine ambao wanaabudu ng'ombe dike kwamba ni Mungu. Kwa hiyo hata ng'ombe inapokuja kukanyaga nini, unasema kwamba umebarikiwa katika sehemu fulani, muda huu ambao tunazungumza. Na wengine wanatumia hata mkojo wa ng'ombe ili kupata baraka. Sasa hizo zote ni imani na wanaamini kwamba ndiyo maisha ambayo yanatakiwa. Kwa hiyo kila mmoja ana namna yake ya kuabudu na kuona kwamba huu ndio ukweli kulingana na yeye. Kwa hiyo wengi waliwakilisha sana katika hali hiyo, ila katika wakati huu kuna Mungu ambaye wengi kabisa kwa wakati huu wanamwabudu na wanamwamini kabisa, na wanasema kwamba ni yeye aliyeumba vitu vyote katika dunia hii na katika kila dini kwa wakati huu nyingi za kutosha sana wanamuita katika majina ambayo wao wenyewe wanajua, lakini kwa umati mkubwa sana wanamtambua kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu Yehova Elohim El Shaddai, Adonai, Bwana wa majeshi, majina yote Yawe ambayo mnayajua, huyu naye pia wanamwabudu kwa wakati huu. Sasa siku ya leo tena kwa mara ya mwisho labda tutenda tena kuwaonyesha, maana ndani ya kitabu cha Yohana 4:24 wanasema Mungu ni roho. Sikilizeni kwa makini, wanasema Mungu ni roho. Na unaposema kwamba Mungu ni roho, tambua kwamba roho ina mwili pia. Narudilia, Yohana 4:24 inasema Mungu ni roho, na ikiwa Mungu ni roho, ina maana kwamba huo ni mwili, lakini ni mwili wa kiroho. Maana mtu ana miili mitatu ndani mwake. Ana mwili wa kimwili ambao huu unaonekana, ana nafsi ndani mwake na pia ana roho ndani yake. Lakini huyu Mungu katika Yohana 4:24 yeye hana mwili wa kimwili ambao unaniona nyinyi, hapana. Hana nafsi, hapana, kwa mujibu wa kusema kwamba yeye ni roho, lakini yeye ana roho. Sisi tuna miili mitatu, yeye kwa mujibu wao ana mwili huu mmoja ambao ni mwili wa kiroho ambaye ni roho. Sasa ina maana kwamba mimi si mnaniona, mnanisikia, kwa sababu nanyi pia mna mwili kama mimi, ndio maana tunaonana, tunasikilizana. Kwa hivyo hivyo hata kwa wale ambao ni roho, nao pia ni mwili. Ikiwa mwingine ni roho, Ataona hiyo roho naye pia. Sijui kama mnaelewa hilo. Kwa hiyo roho ni ulimwengu mwingine tu ambao wao pia wanaonana kama jinsi tunavyoonana sisi katika ulimwengu huu wa mwili. Hili kwanza ni jambo la kwanza ambalo mnatakiwa kulielewa. Msifikiri kwamba roho kwamba ni pepo tu, sasa sijui ni kitu ambacho tu tunafikiri tu alafu unajihisi tu vuu ndio hicho. No, roho ina umbo kwa sababu ni mwili. Roho ina umbo kwa sababu ni mwili, lakini ni mwili wa kiroho. Na huu mwili unaweza kuwa wa mtu, unaweza kuwa wa mnyama, unaweza kuwa wa samaki, hata mdudu ana roho. Msikilize kwa makini, hata mdudu, hata samaki wana roho pia. Yaani kiumbe chote ambacho kiko hai kina roho. Sasa ikiwa Mungu, Mwenyezi Mungu, Yehova Elohim Yahweh ni roho kulingana na kitabu cha Yohana 4:24, umbo lake ni lipi sasa? Aha, ili ndilo tutaenda kuchunguza umbo lake ni lipi. Je, ana umbo la mtu? Watu wasema yeye ndiyo imani, ana umbo la mtu kwa sababu yeye alisema kwamba tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Tutaenda kuchunguza. Aidha na umbo la mnyama huyo ambaye watu wanaita Yehova Yahweh Elohim El Shaddai, aidha na umbo la ndege, aidha na umbo la samaki, aidha mdudu. Tutaenda kuchunguza, na ili kuchunguza haya yote tutaenda katika kitabu cha demonolojia, yani kitabu inaitwa Kalata Jokwa Miangoma Midema Bobe, yani elimu iliyokatazwa ya sayansi ya demon. Lakini pia tutaingia ndani ya Biblia za kisasa, ili yale ambayo tutaongea hapa tuende kuyathibitisha ndani ya Biblia za kisasa, ili kuonyesha kwamba tunachokiongea sio kwamba tunabuni aidha kufikiri tu, lakini na vithibitisho. Ndio maana mimi napenda sana haya mafundisho na mwalimu wetu, namna anavyotufundisha na anavyoleta kila mara, analeta na vithibitisho, sio tu kusema tu ah, huyu ni mimi, ah, ni shetani, yeye ni demon. Na anaongea na anaonyesha na vithibitisho ndani ya Biblia, ili wale ambao wana mashaka, ambao hawaamini, wapate kuelewa, wapate kuchunguza wenyewe. Na ndio maana ikiwa hauna Biblia muda huu, unaweza ukachukua hata karatasi ukaandika ili uchunguze baadaye. Aidha hata baadaye unaweza ukasubiri video ikiwa kwenye YouTube, pia unaweza ukaenda polepole sasa kwenye maandiko ili kwenda kuchunguza baadaye, kwa sababu hichi ndio kitu ambacho tunaomba kila wakati, kuchunguza, hapana kusikia tu, lakini na kuchunguza. Kwa hiyo sasa huyo ambaye ni Yehova Elohim El Shaddai, Mwenyezi Mungu, ndiye tutaenda kuzungumzia kwa siku ya leo ili kujua ana umbo gani, ana umbo gani, ambaye ni Mungu wa Israeli. Lakini mtambue kwamba kabla ya neno Mungu aweza kuitwa kwamba huyu ni Mungu, huyu ni Mwenyezi Mungu, kulikuwepo tayari na miungu mingine iliyowahi kuabudiwa hapo kabla hata ya huyu Yahweh Elohim El Shaddai hajakuwepo. Sijui kama mnalijua hilo. Naposema hajakuwepo, yani hilo jina la Yehova Yahweh Elohim El Shaddai, Mwenyezi Mungu, Mungu wa majeshi, ilikuwa bado kujulikana katika dunia hii. Na hiyo miungu, mfano mmoja, kuna mungu ambaye anaitwa Zeus. Zeus aliabudiwa katika Ugiriki wa kale na katika historia ya Warumi, yeye Zeus wanamuita Jupiter. Jupiter. Huyu ni mungu pia ambaye wanasema kwamba yeye ndio aliumba mbingu na dunia, aliumba watu mambo mengine. Haya yote yalitendeka kabla ya huyu ambaye tunaita hapa Mwenyezi Mungu Yehova Elohim El Shaddai hajakuwepo. Naposema hajakuwepo, yani hilo jina halijajulikana hata kama litakuwepo, kwa sababu lilikuja baadaye sasa. Kwa hiyo napenda kuonyesha kwamba unaposema Mungu zamani kabisa, yani unasema Zeus, ndio maana yake. Hivyo ndivyo ilivyokuwa, kwa sababu tafsiri ya neno Mungu limekuja na huyu anayeita Zeus kabla ya miungu mingine yote haijakuwepo. Fikiri hapa hadi muda huu mnanielewa ndugu zangu. Sasa wengine kulingana na imani ambayo wamepata, wanaambiwa kwamba inatakiwa ili kwamba upate kuingia katika paradiso ya Mungu, unatakiwa kumfuata Mungu Yehova Elohim El Shaddai, kufanya kila kitu ambacho anakipenda, ili baadaye katika kifo chako ukifariki kabisa na kwamba unatembea kulingana na mapenzi ya Yahweh, utaingia katika ufalme wake, utaingia katika paradiso yake. Watu wanaamini hivyo. Je, mna uhakika kwamba itakuwa hivyo?
Tutaenda kuchunguza. Ndio maana tutaenda kufichua sasa asili kamili na umbo la Yahweh Yehova Elohim Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ni roho. Yohana 4:24. Sasa hiyo roho ina umbo gani? Twende kuingia sasa. Kabla ya hapo, tutaingia katika kitabu moja cha Henoko, sio kulingana na ukweli, lakini vitabu ambavyo viliwahi kuandikwa vya Henoko, kwa sababu Wakatoliki walichukua vitabu wakaviweka ndani ya Biblia zao, jinsi wanavyojua wao, wana sijui 72, Waprotestanti kwa wakati wao wana 60 kama na sita kwa wakati huu. Sasa kuna kitabu ambacho kipo pembeni, aidha vitabu vingine pembeni vya Henoko, aidha Henoki. Walitoa tafsiri karibu 12 za Henoki, lakini zinapingana kati yao, ila moja kati ya tafsiri hizo tutaenda kuchukua ni tafsiri ya kitabu cha Henoko ambacho wao wameandika. Kwa hiyo wanaita ni kitabu cha apokrifa, yaani ni kile ambacho Katoliki iliwekea mashaka, hawakutaka kukiweka. Sasa wao wenyewe wanawekea mashaka wakaweka vingine. Sasa hivyo ndio tunatakiwa kuamini sisi, na vile ambao wamewekea mashaka, no, msivisome. Wao ni akina nani wa kutueleza kile tusome na kiki tusisome? Hatuko hapa. Katika moja ya kitabu hicho, ingawa nacho pia uongo unajaa unajaa kama kawaida zao. Katika kitabu cha siri cha Henoko sura yake ya 8 mstari wa 3 inasema kwamba na katikati ya miti ile ya uzima, mahali hapa ambapo Bwana anakaa atakapopaa kwenda paradiso, na mti huu ni wa wema na harufu isiyoelezeka, na umepambwa zaidi kuliko chochote kilichopo, na kila upande ina umbo la dhahabu na kama moto, na inafunika kila kitu na inazalisha bidhaa za kila aina. Maana yake ni nini? Unaposoma hili andiko, aidha inapenda kumaanisha kitu gani? Hapa Enoke anapenda kuwafunulia kwamba kulingana na hiyo tafsiri, anapenda kuwafunulia kwamba kuna mahali ambapo Mungu Yehova Yahweh Elohim El Shaddai anakwenda kukaa ili kujipumzisha, na anapaa hadi kuingia katika paradiso ili anatulia, kwa sababu kuna andiko lingine la Enoki linasema kwamba Mungu huwa analala kwenye kama vile kwenye kitanda, alafu watu malaika wanampigia nani tarumbeta, mziki mzuri, alafu Mungu anatulia kwenye kitanda. Haya mambo ninayowaambia yapo katika tafsiri za Enoki ambazo wameandika. Mungu yuko pale analala, alafu malaika wako pale kupiga tu kuimba na kumpigia yeye, anatulia tu ya, na, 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 na Mungu anatulia tu. Na ndio maana mtaona hata ndani ya Biblia za kisasa wanasema kwamba Mungu amelala. Hey, amka! Kwa nini umelala? Kwa nini umetuacha hivi? Katika kitabu cha Zaburi unaweza ukaona Mungu kweli kweli analala na anaambiwa kwamba amka sasa, mbona umetuacha? Mambo kama haya. Huu ni upande mmoja, na kuna kitabu kingine pia cha hapo nimesema kulingana na Henoko. Wengine watasema ah, kaka Imani bwana, wao unaposema hivyo hicho ni kitabu ambacho kimewekewa mashaka bwana, mbona unatuingilia kwenye mambo ambayo hayako ndani ya Biblia? Haina shida, tunaingia ndani ya Biblia. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 24. Kumbukumbu la Torati 4:24 inasema, maana Mwenyezi Mungu Mungu wenu ni moto utekezao, yeye ni Mungu mwenye wivu. Aha, tunaingia sasa. Wanasema kwamba Mungu Mwenyezi Mungu ni moto unaoteketeza, lakini ni Mungu mwenye wivu sana. Hamjawahi kusikia kwamba Mungu ni Mungu mwenye wivu? Mnasoma hivyo katika maandiko. Hivi mnajua maana ya wivu, ndugu zangu? Wivu ni kitu gani? Mtu ambaye anakuonea wivu maana yake ni kitu gani? Fulani anamuonea fulani wivu, ni nini maana yake? Mtu anapokuwa na wivu, yaani ni hisia anayodhihirisha inayolingana na tamaa ya kumiliki mpendwa fulani au kitu fulani, na kuwa na hofu kwamba hicho kitu alicho nacho labda atakipoteza. Hiyo ndio wivu, ndio wivu. Kwa hiyo sasa, yeye anajua kwamba kuna wapinzani, yeye anapenda watu wake, hapendi kupoteza watu wake, kwa sababu kuna wengine kama yeye ambao yeye akizubaa tu watamchukua. Sasa ndio maana ana wivu, ndio maana Mungu ana wivu na watu wake, ana wivu na wana wa Israeli. Hivi sijui kama unaelewa. Kwa hiyo anawaambia kwamba Yehova Mwenyezi Mungu alikuwa na hofu ya kugawa taifa la Israeli na miungu mingine Kama vile miungu ya Baali, kuna Asteroti, kuna Moleki, kuna miungu ya kutosha sana imo ndani ya Biblia. Tutaenda kuiona pia hiyo miungu. Sijui kama mnaelewa hilo. Sasa ikiwa Mungu mwenyewe ana wivu, ni wivu wa kitu gani? Anaogopa nini? Yeye kama vile muumba ambaye watu wanasema ni muumba wa kila kitu, ni kwa nini azirishe wivu? Inafaa kitu gani kuwa na wivu? Yote niliyosema ulikuwa tu ni utangulizo. Sasa tunaingia katika mafundisho yenyewe. Tunaenda katika kitabu cha demonolojia kama jinsi nilivyowaambia, alafu tutaenda kudhibitisha yale ambayo tutaongea katika Biblia za kisasa. Tunaenda kipengele cha kwanza, asili na maelezo kuhusu Mwenyezi Mungu, Yahweh Elohim El Shaddai, majina yote ambayo wanampatia. Tutaenda kuwaonyesha sasa asili yake. Yeye ni roho kama jinsi wanavyosema Yohana 4:24, ni roho. Sasa ana umbo gani? Wakati Musa alipoenda mlimani alipewa sheria, na katika sheria hizo Mungu alimwambia, kati ya sheria hizo ambazo Mungu anasema kwamba sijui wengine wanasema sijui amri 10 za Mungu, Mungu alimwambia kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi. Mungu alimwambia kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi. Yaani anaposema hivyo tu, usiwe na miungu mingine ila mimi tu, ni kwa sababu yeye ana wivu kwanza, na anatambua kwamba kuna miungu mingine. Yeye Mungu mwenyewe anatambua kwamba hayuko peke yake. Hivi sijui kama unaelewa hilo. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anatambua kwamba yeye hayuko peke yake, kuna miungu mingine, lakini hiyo miungu hataki wana wa Israeli waiabudu. No, wamwabudu yeye kwa sababu yeye ana wivu. Hivi mnaelewa hili ndugu zangu? Musiwe na miungu mingine ila mimi. Ikiwa Mungu ni wa pekee, kwa nini anaweza akasema kwamba msiwe na miungu mingine? Yeye mwenyewe anathibitisha na anatambua kwamba kuna miungu mingine, lakini hataki watu wake waabudu hiyo miungu mingine, anataka wamwabudu yeye. Sasa ikiwa yeye ni Mungu pekee wa kweli kama jinsi anavyosema, sasa hiyo mingine miungu mingine imetoka wapi? Kwa sababu haitakiwi kuwepo. Kwa hiyo kama jinsi ilivyosema katika Yohana 4:24, Mungu ni roho. Ikiwa Mungu ni roho, malaika pia ni roho, shetani ni roho, demon, mapepo ni roho, mtu ana roho, mnyama ana roho, ndege ana roho, samaki ana roho. Alafu Mungu anauliza nani atafanana na mimi? Hawa wote ni roho pia, tayari wameshafanana na wewe, lakini labda unaweza kuwa na umbo lingine ambalo liko tofauti na wengine, sawa? Alafu tunaelewa. Ndio maana wakati tunaposoma Biblia tuwe makini sana, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tumelishwa na wakatuosha kabisa ubongo kabisa vizuri sana, wakatupangilia vizuri, hatuwezi hata tukafikiria tena kama gisi watu wanavyotakiwa kufikiria. Ndio maana tumerejea ili kuonyesha kwa mara ya mwisho, ndugu zangu, kuhusiana na huyu ambaye wanaabudu, kusema kwamba yeye ndio muumba wa mbingu na dunia. Ni nani hasa? Twende kutambua sasa asili yake. Tunaenda katika kitabu cha Demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 53 hadi 54. Inasema hivi: Elohim, kuna mabano, Elohim, El Shaddai, El Yahweh, Yahweh, Yehova, Bwana wa majeshi, Mwenyezi Mungu na kadhalika, ni demon, ndege, incubus ya kidini yenye nguvu ya daraja la juu ya jamii ya ndege mseto katika umbo la tai ambayo inachukua sifa kadhaa. Yeye ni mmojawapo wa vipendwa vya shetani mlima Bobe, roho mbaya. Nasimama hapa alafu tunawaeleza. Hiki kitabu cha demonolojia kinatuelezea, kinatuambia kwamba huyu ambaye sote kwa wakati ambao umepita, hata mimi tuliwahi kumwabudu kwamba ni muumba pekee wa kweli, kwamba tulikuwa tunaabudu ni demon. Demon ambao watu wasiojua demon ni nini, ni mapepo, mnasema mapepo, yaani ni pepo, ni demon, lakini ni demon ambayo ina umbo na umbo lake Ni tai, yani ni ndege, yani ni demon aina ya ndege, na hiyo ndege ni tai, ndio hii ambayo watu wanaabudu. Msikilize kwa makini. Kwa hiyo huyo ndiye anayeabudiwa na ni incubus. Yani incubus, labda wasiojua, ni kwamba ni demon ambayo ina zile demon ambazo zinakuja kulala na watu usiku katika ndoto, mnaelewa hivyo, mnaweza kama nightmare, mambo kama hayo. Sasa ni ya dume ambayo nayo pia iko katika hilo, ina umbo la ndege na hiyo ndege ni tai, ni tai, lakini pia ni mmoja kati ya vipendwa kabisa vya shetani Mlima Bobe. Yaani ni moja kati ya demons ambazo shetani Mlima Bobe anazipenda sana kwa sababu zinafanya kazi nzuri. Ila cha kushangaza ni kwamba hiyo demon sio demon ya kwanza kuwepo, aidha ya pili, aidha ya tatu, aidha ya nne. Ni demon ambayo ni ya daraja kweli la juu, lakini haiko kati ya zile demon za kwanza kwanza kuwepo. Kwa hiyo watu wanaabudu demon tena ambayo ina yani ni si demon kwamba labda ya kwanza sasa ya pili, no, yani ni changa, naweza tukasema kati ya zile demon za kwanza kwanza kuzaliwa. Maana tunajua demon ya kwanza inaitwa namna gani, ya pili inaitwa namna gani, na zingine ambazo zinafuata. Hapo hutaona hiyo Yehova Elohim El Shaddai ambayo ni demon katika umbo la tai. Nafikiri kwamba haya ninayoyaongea wengine wanasema ni huyu anakufuru au namna gani? No, hakuna swala kufuru. Kufuru ni kitu gani? Tunaongea kile ambacho kipo na tunaenda kudhibitisha ndani ya Biblia. Kwa hiyo Yahweh Mwenyezi Mungu Elohim El Shaddai, Mungu wa majeshi, demonolojia inatuambia kwamba ni demon ambayo ni ya jamii ya demon ndege katika umbo la tai, katika umbo la tai. Alafu 54 inasema tunapata baadhi ya maelezo ya Elohim demon hiyo ndege incubus yenye nguvu ya kidini ya daraja la juu katika matoleo ya Biblia za kisasa. Sasa twende kudhibitisha haya ambayo demonolojia ameongea humu, twende kuona ikiwa kweli kweli ndani ya Biblia za kisasa huyu Yahweh Yehova Elohim El Shaddai kweli ni demon katika umbo la tai, kama ni demon ya ndege kabisa, umbo la tai. Tunaenda katika kitabu cha Kutoka ndani ya Biblia za kisasa. Sasa kitabu cha Kutoka sura yake ya 19 mstari wa 4 inasema hivi. Kutoka 19:4 inasema, unaweza mkaingia katika tafsiri zote ambazo mnaweza, eh? Haina shida. Mimi nitaingia katika tafsiri moja ya Kifaransa ambayo inaitwa Biblia, yani ABF, hiyo ndio nitatumia, lakini mnaweza mkaingia katika toleo zote tu za Kiswahili, iwe Biblia Habari Njema, aidha Biblia Takatifu, aidha tafsiri ya Ulimwengu Mpya, zote tu za Kiswahili mnaweza mkaingia tu ili kusoma haya ambayo tunaweza kusoma. Kutoka 19:4 inasema, ninyi wenyewe mliona nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mabawa za tai na kuwatwaa kuwa wangu. Hapa Yahweh Yehova Mwenyezi Mungu anasema kwamba Waisraeli wenyewe waliona namna gani alivyowatendea Wamisri na namna alivyowachukua kutoka Misri, maana yake na kuwabeba juu ya mabawa ya tai ili kwamba wapate kuwa kwake upande wake. Maana yake ni nini? Hapa wanapenda kuonyesha kwamba tunaposema Yehova, Yehova sio mmoja, ni wengi. Mtaenda kuelewa. Wanaposema Elohim ni wengi, wanaposema Mwenyezi Mungu ni wengi, wanaposema sijui majina yote, yani sio demon moja, yani ni wengi katika vipengele mbalimbali, yani katika daraja mbalimbali. Mwelewe hili ndugu zangu. Sasa hapa yeye ambaye tunaongelea hapa Yahweh mkuu, kwa sababu yeye ni mkubwa hapa kwa demon nyingine ambayo ni ya umbo la tai, ndio ataituma hiyo demon iende kufanya hivi, lakini yeye mwenyewe mtaenda kuona kwamba na yeye pia ni hivyo hivyo, ni demon katika umbo la tai. Ni wakati gani ambapo tuliona kwamba huyu Mungu alienda sijui Misri akawatoa Waisraeli katika Misri kwenye mabawa ya tai ili kuwarudisha nyumbani kwao? Siku gani ambayo ilitendeka hii? Hakuna hata siku moja hilo alikutendeka. Na kwanza historia hii ambayo wanasema kwamba alitoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri walikuwa utumwa, ni uongo mtupu, kwa sababu utumwa wa Misri haujawahi kuwepo. Mafundisho yapo zamani sana, tulitengeneza hiyo video hadi muda huu ipo, mnaweza mkaangalia.
Hicho ni kipengele cha kwanza. Aidha, huyo tunaona kwamba ni Mungu mwenyewe ambaye anatuma demoni nyingine ambayo ina umbo la tai. Kumbukumbu la Torati sura yake ya 32 mstari wa 11 inasema namna gani? Kumbukumbu la Torati 32:11 inasema, kama tai awasisimuao watoto wake na kurukaruka juu ya watoto wake, Yawe Yehova Elohim El Shaddai Mwenyezi Mungu alikunjua mabawa zake akawatwaa Israeli akawachukua juu ya manyoya yake. Kwa hiyo wanawaambia hapa Yawe amekunjua mabawa zake kwa sababu yeye ni demon katika umbo la tai, ili kuwalinda wale wote ambao wanaofanya nini? Wanaomwabudu, wanaomwabudu. Yani maana yake ni kuwapagaa, ndio maana yake. Ikiwa mjaelewa haya mambo ambayo yameandikwa ndani ya Biblia, mnaanza kuelewa vizuri. Narudilia tena huu mstari, Kumbukumbu 32:11, kama tai awasisimuao watoto wake na kurukaruka juu ya watoto wake, Yawe alikunjua mabawa zake akawatwaa Israeli akawachukua juu ya manyoya yake, manyoya yake. Huyu ndio Mungu ambao watu wanaabudu, demon ambayo ni ndege. Wengine watasema kwamba no, imani kukunjua mabawa inamaanisha kwamba ni uwezo. Ni kweli, inaweza ikawa ni uwezo katika hali inayoonekana, bali katika hali isiyoonekana ni demon katika umbo la tai. Hivi ndio mnaelezwa, wale wasiojua watambue hili. Kitabu cha Rutu sura yake ya 2 mstari wa 12, Rutu 2:12 inasema, Yawe aiza Mwenyezi Mungu aiza Bwana na akulipe kwa ulichofanya na thawabu yako ikamilike kutoka kwa Yawe, yani Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli ambaye amekuja kukimbilia chini ya mabawa zake. Ndugu zangu, hizi andiko ambazo zimewekwa, wale ambao wameandika hapa sio wajinga, wanajua ni nini ambacho wanaandika, kwa sababu ikiwa Mwenyezi Mungu anasema Mungu ni roho, hiyo roho ina umbo, ni umbo la tai na mabawa yake, na hata ulimwengu wa kiroho tai ina mwili wa kiroho pia. Msifikiri kwamba labda tai iko hivyo tu, ina mwili wa kiroho pia, ina roho kabisa, ni roho yani ni tai kabisa, lakini katika mwili wa kiroho. Ili mnatakiwa kulielewa vizuri. Tutapitia tu hizo andiko ili kuonyesha, alafu tutaingia katika maelezo mengine. Zaburi ya 17:8. Zaburi ya 17:8 inasema, unilinde kama mboni ya macho, unifiche katika uvuli wa mabawa yako. Ikiwa hivi mnafikiri kwamba unaposema Mungu wako yeye ni Mungu nini, wanakuambia kwamba uende kujificha chini ya mabawa yake, ni kwa sababu katika siri ni demon katika umbo la ndege ya jamii ya demon tai. Sasa kuna demon za aina ya tai, mbu, hapana mbu lakini nzi nyingi ambazo tunaweza tukasema demon za aina za nani za mbu, mnasema budi, mnasema budi, mbudi. Hizo zote zipo, za aina za ndege zimo, na mnatakiwa kuelewa kwamba hizi demon katika umbo la ndege sio demon za kwanza kuzaliwa. Demon za kwanza kuzaliwa kabisa ni demon za majini ambazo mtaita mami wata, sijui wengine wanasema samaki mtu nini. Na samaki mtu, hakuna samaki mtu, ni samaki mwanadamu. Hizo ndio za kwanza kuzaliwa, na za pili kuzaliwa ni demon katika umbo la ndege, na la tatu sasa, na za tatu, demon za tatu kabisa ni katika nchi kavu. Na hivyo jinsi walivyozaliwa ndivyo walivyo na uweza tofauti tofauti. Kwa hiyo wale watu wanaoabudu waweza kuamini huyu wanayesema kwamba ni Mungu Mwenyezi Mungu, wanaabudu demon ambayo yuko katika kategoria ya pili, sio kategoria ya kwanza hata, kwa sababu za kwanza kabisa kuwa na nguvu sana katika demons ni za majini, za pili ni za katika anga, yani demon, yani ndege, na za tatu ni za nchi kavu ambazo mareptilia na mambo mengine. Hizo mnatakiwa kuelewa haya mambo yote ndugu zangu ambayo tunayowaambia. Sasa hapo hivyo tena wanaonyesha namna gani Mwenyezi Mungu anasema. Zaburi ya 63:8 inasema, Kwa sababu umenisaidia. Zaburi 63:8, kwa sababu umenisaidia, kwa hiyo nitashangilia katika uvuli wa mabawa yako. Uvuli wa mabawa yako. Huyu ni nani? Ni Mwenyezi Mungu, ana mabawa. Sasa watu wataenda kukaa chini ya mabawa ya nani? Ya Mungu. Sio mimi ndio nimesema, sio mimi ndio ninaandika, imo ndani ya Biblia. Kitabu cha Zaburi ya 91 mstari wa 4 inasema, atakufunika kwa manyoya yake, nawe utafunikwa chini ya mabawa yake. Hiyo ni demon, ndege katika umbo la tai ambayo ina mabawa, ambayo watu wanaamini kwamba ndiye muumba wao, kwamba kumbe watu wanaabudu demon ambayo inawapatia nguvu. Kitabu cha demonolojia tunaingia sura yake ya kwanza mstari wa 55 inasema maelezo kama haya ya Elohim yanapatikana pia katika mojawapo ya matoleo ya kale ya Enoch Mwethiopia, kwa sababu wanasema kuna tafsiri nyingine ya Biblia ya, yani wanasema kitabu cha Enoch lakini cha Waethiopia. Sasa nayo pia mtakuja kuona haya matoleo yanaongelea haya ambayo tunaongea katika kitabu cha Enoch Mwethiopia sura yake ya 39 mstari wa 7 inasema, niliona nyumba yao imewekwa chini ya mabawa za Bwana wa Roho. Hicho ni kitabu cha Henoko, sio katika tafsiri hizi ambazo hii tafsiri ambayo tuko nayo, lakini hizo tafsiri ambazo wanaita apokrifa nazo pia zinaongea hivyo hivyo. Kwa hiyo kipengele cha kwanza tumekiongea ili kuonyesha tu kwamba yule ambaye watu wanaabudu, ambao wanasema kwamba ni Mwenyezi Mungu, Mungu wao, katika kitabu cha Yohana 4:24 kwamba ni roho, kweli ni roho, lakini ni roho yenye umbo gani? Ni umbo la ndege ambayo ni tai. Hiyo ndio watu wanaabudu. Hiyo ni asili ya huyu ambao wataita Mwenyezi Mungu Yahweh Elohim El Shaddai. Sasa mnatakiwa kuelewa kitu kingine ndugu zangu. Demon katika mikutano ambao wanaifanya pamoja huwa wanagawana. Sikilizeni kwa makini. Hizi ndio siri ambazo hamwezi mkazipata sehemu yoyote. Kwa sababu zinafanya mikutano, Zinafanya mikutano kila mara. Sasa zinapokusanyika pamoja wanagawana ni nani ataenda wapi na nani atapagaa akina nani. Msikilize vizuri. Kwa sababu demon kati yao hawana malumbano. Mnaweza mkafikiri kwamba labda kuna malumbano, lakini hawana malumbano. Wao sio kama wanadini. Demon zinaelewana vizuri sana. Tena wako na mshikamano mzuri kuliko hata wanadini ambao mnawaona, wewe ni wa, lakini wote ni demon ndio zinaongoza hizo dini zote. Mwelewe hii. Sasa baadhi wataonekana nyinyi muende kuingia katika taifa hili, wawaite kwamba wewe ni Mungu, wewe ni Yehova, wewe ni sijui Allah, wewe ni Isa, mambo kama haya, majina yote ambayo mnayajua katika dunia hii. Wewe utasema wewe ni fulani, wewe utasema wewe ni fulani, wewe utasema wewe ni fulani. Watu wanaabudu, lakini watu wote wataamini kwamba Mungu ni mmoja, ila ana majina tofauti tofauti. Huu ni uongo. Yaani kila dini katika dunia ina demoni yake ambayo inaabudu. Kwa hilo jina ambalo mnaliita, nyuma kuna umbo la demon ambayo ipo. Sikilizeni kwa makini. Kila dini nasema duniani mzima, yaani kila aina, unaposikia wanasema Mungu wangu anaitwa hivi Yehova, mara oh sijui Yehova Mungu. Kama Mungu ni Yehova, kwa nini tena aitwe Yehova Mungu? Simwambie tu ni Yehova, inaishia hapo. Lakini kwa nini awe tena Yehova Mungu? Kwa sababu ni kuambia kwamba kuna aina mbalimbali za demon. Sasa wao watakubaliana kwamba watu wafikiri kwamba Mungu ni mmoja tu, ingawa kila mmoja atamuita katika lugha yake. Ndio maana watasema kwamba sote kwa kweli kabisa sisi Mungu ni mmoja, lakini nyinyi mna, lakini kuhusiana na mitume hicho ni kitu ambacho watu wameshakubaliana. Na huu ni utaratibu mpya wa dunia ambao upo katika kuundwa, wanapenda kufanya. Shetani mlima bobe anapenda kuhakikisha hicho. Dini iwe moja, Mungu mmoja na mkombozi awe mmoja. Kuhusiana na Mungu hapo wameshafanikiwa tayari. Watu wanaamini kwamba hata useme katika jina lote lile tu wanasema ni Mungu mmoja tu, lakini anaitwa kwa majina mbalimbali. Kinachobaki ni kuwa sasa na jina la dini moja na kuwa na mwokozi mmoja ambaye watachagua kwamba huyu ndiye atakayebeba hii dini. Haya ndio mambo mawili bado yamebaki. Lakini kuhusiana na Mungu wamekubaliana kwamba Mungu ni mmoja.
Hata umuite kwa jina hili hili, ni huyo huyo. Hivi mnaelewa hili ambalo naliongea? Hili wamekubaliana kabisa, ila huu utaratibu ambao wanapenda kufanya kwamba dini iwe moja, hiyo haitawezekana, haiwezi ikawezekana. Hata wafanye nini, watajaribu, lakini haiwezi ikawezekana, maana walijaribu mapema hadi muda huu haiwezekani, kwa sababu haiwezekani tu. Mkienda barani Afrika, sehemu kubwa kabisa ya bara letu la Afrika, kabla ya hizi dini hazijaja hizi ambazo zinajulikana kwa wakati huu, baadhi ya watu weusi walikuwa tayari wameshaanza kuabudu miungu ya uongo, na hiyo miungu ya uongo sio kitu kingine, ni demons. Mnaposikia tunaongea kwamba miungu ya uongo, yani ni demon, ni mapepo tu, ndio maana yake. Sio kwamba labda ni Mungu ambaye labda alibadilika akawa, no, ni demons tu ndio mungu wa uongo. Yani miungu ya uongo ni demons. Hili mlielewe vizuri, miungu ya uongo ni demons. Sasa wengine watajiuliza kwa sababu demons zimezaliwa barani Afrika. Muelewe vizuri lazima mjue msingi wa kila kitu. Demons zote, demon, pepo zote zilizaliwa katika bara letu la Afrika, kwa sababu lilikuwa bara moja, mgawanyiko wa bara ulikuwa bado hujatendeka. Zilizaliwa hapo hapo, zikazaliwa hapo, lakini wakati zilipozaliwa zilikuwa na miili. Yaani mnakutana tu zinatembea kama kawaida, kama jinsi tunavyotembea tunakutana, kaka habari mzuri, uko sawa. Hivyo nazo pia zilikuwa na miili kama jinsi tulivyo nayo sisi wakati huu. Lakini ni kabla sasa ya gharika ndipo miili yao ikaangamizwa. Kabla ya gharika wakaangamizwa miili yao, wakaangamizwa nafsi zao, zikabaki tu roho chafu ambazo haziwezi zikanyakuliwa, zikabaki tu katika hali inayoonekana, lakini upande usioonekana wa hali hii inayoonekana. Demoni tuko nazo zinaishi, zipo tu, lakini hatuwezi tukaziona kwa macho yetu haya ya kimwili ya nyama, hapana, lakini zimo katika hali hii inayoonekana, ila upande usioonekana wa hali hii inayoonekana. Nafikiri hapa mnaelewa vizuri. Zipo. Kwa hiyo zilifanya hivyo hizo demon. Sasa hawa wazungu hizi dini walizozileta wanasema kwamba umepokea dini za kigeni, umepokea miungu ya kigeni. Maana yake ni nini? Kwa kweli ni zile zile demon ambazo zilizaliwa katika bara letu, ambazo wao sasa ni hizo demon zitachukua sasa muonekano mwingine. Muonekano namna gani? Yaani wale watu ambao hizo demon zitaenda kupagaa zitawakilisha kwa umbo zao wenyewe. Sijui kama unaelewa, lakini sivyo. Sasa wanapoleta katika bara letu tunasema kwamba ni miungu ya kigeni. Ni kweli ni miungu ya kigeni, lakini sio kigeni kwa Afrika, kwa sababu ni demons ambazo zinajulikana, zipo, zilizaliwa katika bara hili. Sijui kama inaeleweka hili, kwa sababu labda ni kitu kingine. Lazima muelewe haya mambo, kwa sababu huu ndio msingi wa kutambua mambo jinsi yalivyokuwa. Maana usipotambua haya mambo itakuwa vigumu zaidi sana kupambana na adui yako, kwa sababu adui kabisa ni ulimwengu wa giza la kichawi ambao uko pale ili kuhakikisha kwamba sisi tunatoka katika njia hii ambayo ni sahihi na tuangamie, ili tufike kwenye hukumu tuhukumiwe. Hilo ndio lengo la ulimwengu wa giza la kichawi. Na hesabu isienee, kwa sababu hesabu ikienea tatizo linaingia. Sasa demoni zinafanya namna gani? Kadiri muda unavyoendelea, sheria za maadili zinaingia katika watu, watu wanaanza kutambua, kuona kwamba hiki sio kizuri, hata tufanye hivi, no, ili hatuwezi tukafanya, kwa sababu hata huyu mnayeita Yesu kwa wakati huu huyu mnayeita Yesu kwa wakati huu, kipindi cha awali hakutambulishwa kama mnavyomuona wanamtambulisha, wanachora mwanaume ambaye ana nywele ndefu, macho ya bluu kama mwanamke. No, zamani hakuwa hivyo. Zamani walikuwa wanamtambulisha alikuwa ni demon katika umbo la mbuzi, aliitwa kwa jina la Azazeli. Msome kitabu cha Walawi. Hivyo ndivyo watu, kwa sababu Walawi walikuwa wanatumia ili kwamba upate kusamewa dhambi. Yaani yule Mlawi ambaye ni Haruni alikuwa anahakikisha kwamba kunaletwa mbuzi hawa wawili. Mbuzi moja atakuwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi na mbuzi mwingine ataenda kwa Yahweh Yehova Mwenyezi Mungu. Sasa walikuwa wakizituma hizo mbuzi katika jangwa. Moja inaenda kwa ajili ya kukutana na Azazeli Na nyingine ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa hiyo mbuzi ndiyo itakayofanya nini? Itakayobeba dhambi za wana wa Israeli katika kipindi hicho. Na hiyo mbuzi katika umbo kabisa ilikuwa ni demon katika umbo la mbuzi yenyewe, na ni Azazeli. Mwandike Azazeli hata ndani ya Biblia mtaiona. Sasa muulize Azazeli ni nani? Azazeli mkiangalia ni demon ambayo ina umbo la mbuzi, na hiyo demon ndiyo aliyekuwa Yesu kabla huyu Yesu hajajulikana kwa jina la Yesu kwa wakati huu. Lakini kadiri muda unavyoendelea, maadili yanaingia katika watu, watu wanaanza kushakia kuona kwamba hivi tunaanza kuabudu kabisa, huyu ndio mkombozi kabisa, mnyama ambaye yuko hivi. No. Sasa shetani mlima bobeko sawa, anajua na anasema no, hawa watu tayari wameshaanza kuingia, maadili yameshaanza kuingia, tubadilishe system, maana vinginevyo watakimbia na hawatatuabudu tena. Sasa ndio wanabadilisha system. Ndio maana mtasoma katika Biblia hiyo hiyo wanasema kwamba hamtamtolea tena Azazeli sadaka, hamtamtolea tena Azazeli mbuzi. Hapo sasa wanaanza kubadilisha ili kuonyesha kwamba tunaingia sasa katika namna nyingine, ili watu waone, wafikiri kwamba haya yamebadilika. Yes, tulete kitu ambacho kinaleta hata maadili kidogo, ili watu wasiogope, watu waone kwamba hii ni kawaida. Hivyo ndivyo wanavyofanya, wanabadilisha system. Na ndio maana Azazeli mtamkuta katika kitabu cha Walawi, lakini mkiendelea wakabadilisha, wakaandaa sasa walete umbo sasa la binadamu. Na wa kwanza kabisa ambaye alichukua umbo hilo la mwanadamu alikuwa mtoto wa papa, sijui wanaitwa nani, lakini yeye mwenyewe anaitwa nani? Cesare Borgia. Huyo ndio ilikuwa ni picha ya kwanza kuwakilishwa kwamba huyu ndio atachukua nafasi ya Yesu, yeye ndio atawakilishwa kama Yesu. Alikuwa mtoto wa papa. Mnaweza mkasoma historia, sio kwamba labda nadanganya. Wale ambao wanajua historia wanaweza wakathibitisha haya. Aliitwa Cesare Borgia. Hii picha ya Yesu ambayo mnaiona kwa wakati huu, ambayo filamu ambayo wanacheza, hiyo ni filamu ambayo wameicheza tu kwa wakati huu, lakini kabla ya huyu ambayo imechezwa ilikuwa ni picha ya huyu mtoto wa papa huyu ambaye anaitwa Cesare Borgia. Huyu ndio aliwakilisha Yesu, ambapo walifanya mkutano wa Nise, wakaamua kusema hivi. Alafu baadaye, baada ya hapo ndipo wakacheza sasa hii filamu, sijui ilichezwa kwenye miaka ya 70 nafikiri, kama sijakosea. Hii filamu ya Yesu ilitoka katika miaka hiyo ya 70 nafikiri. Sasa wakaweka huyo Yesu mzungu, na hiyo filamu hadi muda huu ndio Wakristo wanafikiri kwamba huyu ndio Yesu wao. Wanapoomba Yesu, wanaona filamu yule yuko kwenye mti analia kwenye msalaba, analia Eloi Eloi lama sabakatani, wanafikiri kwamba huyu ndio Kristo wao. Wazungu walijua kwa nini watoe hizo filamu, kwa sababu kitu ambacho unakiona kinaingia sana na kukitoa inakuwa vigumu sana. Walijua hivi, walifanya kimakusudi. Lakini nyuma ya huyu mwakilishi huyu kuna demon ambayo ipo, wanawakilisha tu, lakini nyuma kuna demon ambayo inaitwa Mitele. Tumeshawahi kuitoa, lakini hatumuongelei hapa sisi, tunaongelea Yahweh Elohim El Shaddai. Kwa hiyo hivyo ndivyo shetani anavyocheza. Mungu sifikiri kwamba shetani labda ni mtoto as a demons kwamba ni yani ikiwa shetani mlima ubali alimwangusha mwanaume wa kwanza na mwanamke wa kwanza, watu wanafikiri kwa wakati huu kwamba wao wanaabudu wako katika ukweli, kwamba shetani hawezi aka. Wewe ni nani ambao unafikiri kwamba unachoamini kwamba ni ukweli? Umechunguza wapi na ukaona kwamba ni ukweli? Ulichunguza wapi ukaona kwamba ni ukweli? Kwamba labda mimi shetani hawezi kabisa, sisi tuko katika ukweli. Wewe mwenyewe nani alikuambia kwamba hicho ambacho unakiabudu kwamba ni ukweli? Utasema kwamba baba amezaliwa humo, babu yangu alikuwa Mkristo, alizaliwa humo, akafanya kila kitu, sisi tumezaliwa humo, tukakuzwa humo nini? Kwa sababu babu yako alizaliwa humo, mama yako alizaliwa humo, ndio inamaanisha kwamba ni ukweli? No, chunguza. Sote tulikuwa humo. Mababu zetu, mababu wengine wote walikuwa katika hizo dini, lakini hii haikuzuia mtu atumie busara na akili ambayo alipewa na Muumba ili kuchunguza kile ambacho aliaminishwa kweli aiza hapana. Sio dhambi kufikiri, sio dhambi kuchunguza, sio dhambi kutafakari kile ambacho umepokea. Kosa liko wapi? Lakini tulifunzwa kwamba usiwe na jiswali, usiwe unatoa maswali aweza kujiuliza hiki kwa nini, hiki kwa nini, hiki, kwa sababu utakuwa kama vile wewe ni mwasi, haumpendi Mungu. Mambo kama haya tunaogopeshwa, na ukiuliza sana utapata wenda wazimu. Hivyo unasimama unasema okay, hakuna shida, unaendelea, unaamini, lakini we mwenyewe unaona maisha ambayo unaenda nayo haiko kulingana na ukweli. Jumapili unaenda, inategemea. Jumamosi unaenda, aidha Jumapili unaenda kuomba Mungu, Siku zingine zote unapiga maisha yako kawaida. Jumapili inapofika unakunguta Biblia, unaenda kumwabudu Mungu, wewe ni Mkristo. Kwa hiyo ndio maana Ukristo hapo awali, ikiwa mjui historia, hii ndio historia hii. Ukristo hapo awali, ukikataa Yesu unauawa. Hivi ilikuwa dini zote ziliua. Hapa msifikiri kwamba labda ni Ukristo tu, dini zote hapo awali ilikuwa hivi. Ukikataa unakatwa mkono, unauawa. Hamjawahi kusikia? Mimi wakati nilipokuwa bado mdogo nilikuwa nasikia taarifa hizi kwamba itafika wakati ambapo kama ni wakati wa mnyama utaambiwa kwamba unapenda Yesu au upendi Yesu. Ukisema kwamba upendi unakatwa mkono. Unapenda Yesu au upendi, mkono mwingine. Ukisema kwamba unampenda Yesu tena mkono mwingine unakatwa. Unampenda Yesu au umpendi? Unasema unampenda, unakatwa mguu. Ah, yameandikwa wapi katika kitabu cha Ufunuo? Hakuna. Kumbe ni historia iliyotendeka awali, historia ya namna gani huu Ukristo ulivyokuja ndivyo ilivyokuwa. Yaani ukikataa kwamba wewe haukubali Ukristo, haukubali huyu Yesu, hakika unauawa. Naongea hapa walio na wanaopenda kuchunguza, wachunguze hizi historia ambayo inaitwa mashitaka ya upapa. Historia ipo, ujulikani kwamba wewe unakataa Ukristo au unakataa Yesu, utaweka sura yako hapo, utauawa. Na hivyo ndivyo walivyokuja hata barani kwetu. Wazee wetu mnafikiri walifurahia wakasema, asante tumepata mkombozi? No, wengine walisema no, hilo haliwezekani, tuweze tukakubali huu ujinga huu. Waliuawa. Lakini wale ambao waliogopa walikubali, wakabatizwa, wakaitwa majina mengine. Francois, Francis. Majina yakaingia bam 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 bam, watafanya namna gani? Hebu anaogopa kifo. Sasa wakati huu sisi ambao tumezaliwa siku hizi mbili tatu, tumekuta kila kitu kimeshatulia, maumivu yote yameshapita. Watu wanafikiri kwamba wameingia kwamba tunapenda kuokolewa na kitu gani? Mzungu akupatie kitu ambacho kitakuokoa ili uingie katika paradiso pamoja na yeye. Yeye ni paradiso ya kukufikiri. Ndio mimi nasema hata hiyo paradiso mnaweza mkapata taabu tu. Hiyo mnaweza mkapata hata taabu tu. Nashukuru kwa sababu sivyo, maana haiwezekani. Hiyo nashukuru neno kwa sababu haipo. Hiyo paradiso yao ni yao ambao wanafikiri, ambayo mashahidi wa Yehova wanachora watu wanavaa jeans, vazi la jeans wanavaa ndani ya paradiso, wanakula apple. Ndani ya paradiso mnakula tena apple. Wengine wazee wana nyuso ambazo zimekunjamana. Ndani ya paradiso wazee wanaonekana. Ai, hii ni paradiso yao, na hautaona mweusi eh? Ni wao tu. Lakini mnapoenda kwenye mambo ya kuungua huko ndio mtaona weusi wametupwa ndani ya moto kule, wanaungua kwa sababu wao wanaonekana wao ndio shetani. Na watu weusi wako pale tu wanasema haleluya, Bwana utatuokoa, Bwana wa Israeli, wa Yakobo, wa Israeli, wa Isaka. No, tufungue macho, tufungue macho, tufungue ufahamu wetu. Mungu wa Israeli tusaidie. Awasaidie, angalia Israeli kule. Bomu tu kila wakati, bum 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 bum. Mwesha wana wamepiga magoti kuomba Mungu wao wa Israeli. Wao wanajilinda pale ni bomu tu, nyuklia. Wapalestina wanaposema fia, wao wanafyatua moja kwa moja. Hivyo ndivyo wanavyofanya. Mmesikia wameomba Mungu wao. Sasa nyinyi weusi tu mnapopata tatizo, oh, Mungu wa Israeli tunakuomba. Israeli wenyewe hawamuombi na Mungu mwenyewe haonekani pa. Sasa wewe ndio Mungu atapenda zaidi sana kuliko wao wa Israeli. Tumeingizwa kweli kweli. Kwa hiyo dini zote watasema kwamba wanaabudu Mungu mmoja, ingawa katika taifa mahali wanaitwa majina mengine, wao wanaamini kwamba ni hivi. Kipengele cha pili tunapenda kuonyesha sasa, huyu Yahweh Mwenyezi Mungu ana tabia ya kuwapagaa watu. Mungu huwa anawapagaa watu kwa sababu nimewaambia kwamba ni demon. Kwa sababu demon asili yake ni kupagaa watu, si ndio ndugu zangu? Sasa ikiwa tumeona kwamba umbo lake ni tai, ni demon katika umbo la tai, lazima atapagaa watu. Sasa hapa hata demonolojia inasema hivyo katika mstari wa 56 kwamba Elohim demon ndege incubus yenye nguvu ya kidini ya daraja la juu ina desturi ya kuwapagaa watu. Wale ambao wanabisha wanaweza wakachunguza katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura yake ya 18 mstari wa 10. Inasema namna gani? Siku iliyofuata roho mbaya ya Mungu, sio mimi ndio nimeandika, mnaweza mkasoma nyote. Roho mbaya ya Mungu ikamjia Sauli, naye akawa kama mwenda wazimu nyumbani mwake.
Wakati ilipomjia roho demon inapomjia mtu sinampagaa na mtu anakuwa kama vile kichaa, anakuwa kama mwenda mwezimu, kwa sababu amepagawa na roho ambayo ni ya Mungu mwenyewe, roho mbaya. Mungu ana roho mbaya. Si nyinyi mnasema kwamba shetani ndio roho mbaya? Ikiwa Mungu naye pia ana roho mbaya, mtasema yeye ni nani? Hiyo roho hiyo ambayo tumeiona kwamba Yohana 4:24 ambayo Mungu ni roho, ni kweli ni roho, lakini si roho nzuri, ni roho mbaya, ni demon ambayo inapagaa watu, ni demon katika umbo la tai. Ndio maana kitabu cha Samueli wa kwanza 18:10 inathibitisha hivyo kwamba siku iliyofuata roho mbaya ya Mungu ikamjia Sauli, naye akawa kama mwenda wazimu nyumbani mwake. Kwa hiyo Sauli alipagawa. Samueli wa kwanza sura yake 19 mstari wa 9 inasema, ndipo roho mbaya ya Yawe, aiza Mwenyezi Mungu, ikamjia Sauli. Tena hiyo roho ya Mungu inathibitisha kwamba Mungu ana roho mbaya, kwa sababu ni demon, na demon ndio roho mbaya, pepo mchafu. Ikawa siku ya pili yake roho mbaya iliyotumwa kutoka kwa Mungu ikamshika Sauli, naye akatabiri ndani ya nyumba yake. Kutabiri kitu gani? Kutabiri uongo, kwa sababu ni demon ndio imekupagaa, utaanza kutabiri mambo ambayo ni ya uongo. Hiyo ni hali nyingine ya huyo ambaye watu wameabudu kwamba hao sijui ni Mungu wa kweli, mambo mengine, naye pia ni mwongo. Kipengele cha tatu, hata Mungu mwenyewe anapenda kuwadanganya watu, yani anapenda kuwapotosha watu. Hicho ndio kipengele cha tatu. Anataka kuwapotosha watu, yani anawapotosha watu namna gani? Kwa sababu demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 57 inasema Yawe, hiyo demon ndege incubus yenye nguvu ya kidini ya daraja la juu, haitendi peke yake. Wengi kama yeye huungana kuunda njama wakati wanashikilia jamii yao dhidi ya wale wa hali inayoonekana, yani ulimwengu wa watu. Kwa hiyo wanapanga njama ili kwenda kudanganya watu, kwa sababu yeye sio peke yake. Nimesema ikiwa kuna demon katika umbo la tai, yani sio hiyo demon moja, ni demon hivi za kutosha. Sasa zitakuwa pamoja, zitapanga njama namna gani zitaenda kudanganya watu katika dunia hii. Ndio maana kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ya 20 mstari wa 20 hadi 21, Wafalme wa Kwanza 22 20 21 inasema, Yawe akasema, aza Mwenyezi Mungu Bwana akasema, ni nani atakaye mdanganya Ahabu? Ni nani atakaye mdanganya Ahabu? Mungu anauliza, ni mtu, yani yuko katika mkutano na malaika zake, kwa sababu zote ni roho, ni demons. Sasa anauliza ni nani atakayeenda kumdanganya nani? Ahabu. Na huyu ndio mnasema ni muumba. Yeye anauliza nani ataenda kumdanganya nani? Nani atakayeenda? Ndani ya Biblia zingine wanasema tafsiri, nani atakaye kwenda kumshawishi Ahabu? Ni hivyo hivyo, ni kumdanganya tu, kwa sababu mtaenda kuona kile ambacho kitendeka. Nani atakayeenda kumdanganya Ahabu ili apande Ramoti Gileadi na kuangamia huko? Historia ni nini? Ni kwa sababu huyu Ahabu alikuwa mfalme ambaye alikuwa anafanya mambo ambayo si mazuri machoni kwa nani? Kwa huyu Yawe Mwenyezi Mungu. Sasa Mungu akaona kwamba ni mgumu, yani huyu yani tuseme Ahabu alikuwa mgumu sana kuuawa, yaani kufariki ilikuwa ni vigumu. Sasa atapanga njama namna gani atamuua. Ndio maana akaanza kuuliza wengine, nani kati yenu nyinyi ambaye anaweza kaenda kumdanganya ili apande kule vitani afariki huko huko Bwana. Ndipo yule roho akaja akasimama mbele za Yawe, yani Yehova, akasema mimi nitamdanganya. Akasimama akasema kwamba yeye atadanganya. Ah, utaenda kudanganya. Okay. Yawe akamjibu jinsi gani? Kwa hiyo Yawe Mwenyezi Mungu akauliza, utafanya namna gani ili kwenda kumdanganya? Kwa sababu Mungu hajui. Kwa sababu unapouliza kwamba utafanya namna gani kwa sababu haujui, sio kwamba unauliza swali ili kwamba uonyeshe kwamba no, najua lakini naficha tu, napenda kuonyesha kama vile sijui. No, hapo ataonekana kama yeye si wa kweli. Kisha roho, kwa sababu hii roho ambayo hiyo roho iliyokuja mbele ya Yawe ni roho gani? Ni roho inayowavuvia manabii. Kisha roho inayovuvia manabii ikaja mbele za Bwana na kusema, nitakwenda kumpa wazo. Jinsi gani? Aliuliza Bwana.
Utafanya namna gani? Niambie, kwa sababu mimi sijui, napenda nijue. Kwa hiyo demonolojia inasema kwamba mstari wa 21 wa sura ya 22 ya kitabu cha kwanza cha Wafalme huonyesha tu kwamba demoni Yahweh inakubali uongo na kwamba haijui kila kitu. Tumeona tayari. Sasa ni demon, sio muumba hapa, kwa maana hawezi kupenya mawazo ya roho iliyosimama mbele yake iliposema nitamdanganya, na demoni Yahweh ikajibu jinsi gani? Unaona hicho kitu ndugu zangu. Mstari wa 22 akasema nitatoka na nitakuwa roho wa uongo vinywani mwa manabii. Nitatoka, kwa sababu alikuwa sehemu katika ulimwengu wa kichawi. Atatoka, hiyo demon itatoka na kwenda kuwa. Msikilize Kiswahili hiki ni Kiswahili, sio kwamba labda ni lugha nyingine. Mara nyingi watu wanasema kwamba imani wao wajue kuongea Kiswahili. Twende polepole, twende tusome kwanza Kiswahili hapa na tuelewe. Anasema hivi, akasema nitatoka na nitakuwa roho wa uongo vinywani mwa manabii. Nitakuwa ni kitu ambacho kitakuja baadaye. Ina maana wakati huo anaposema yeye bado hajawa. Ndio Kiswahili sijui kwa wale ambao hawaelewi Kiswahili waende shuleni tu wasome b kuchanga na a ni ba. Hiki ni Kiswahili ambacho kinaeleweka kwa kila mtu. Akasema nitatoka na nitakuwa roho wa uongo vinywani mwa manabii. Ina maana kwamba wakati huo yeye si roho wa uongo. Maana yake ni nini? Ina maana kwamba kuna wakati ambapo akitaka anawavuvia ukweli, akitaka anawavuvia uongo. Kwa hiyo kwa wakati huu yeye anapenda sasa ataingiza uongo vinywani mwa manabii. Na ndio maana manabii tunawaona baadaye wanaongea mambo ya ajabu ajabu. Ah, Mungu ameniita. Ah, Mungu ameniambia. Amekwambia Mungu gani? Yahweh akasema wewe utamdanganya na kumshinda, nenda, nenda nje ukafanye hivyo. Kwa hiyo Mungu akakubali kwamba nenda ukadanganya. Na watu wanasema haleluya, kweli, amena. Huyu ndio muumba ambaye watu tumeabudu miaka na miaka tumezeekea humu. Kumbe ni ndege, demon aina ya ndege, tena tai tena, na tena sio demon hata ya kwanza. Ingelikuwa hata ya kwanza watu wangelikuwa okay, tunaabudu demon ambayo ni afadhali, lakini tena ya katika kategoria ya pili. Huyo ni shetani, nani ni Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye wanasema kwamba unaona wakati unapoingia katika Biblia za kisasa kuna mara napoteza hata ile raha lakini inatakiwa tuongee tu, ila kuna mara unajihisi kwamba hata roho yenyewe haina hata utulivu wakati unaposoma haya mambo, ila tunatakiwa kuyasoma kwa sababu watu wapende wapate kuelewa na kuondokana na huu ujinga. Kitabu cha Demonolojia sura yake ya 60 inasema demoni Yahweh kwa kutoweza kupata suluhisho peke yake alijibu tu, ni njia nzuri ya kumdanganya, nenda na ufanye hivi. Hivyo ndivyo shetani, yani hiyo demon aiza Mwenyezi Mungu alivyosema, kwa sababu yeye hajui ni nini ambacho anaweza akakifanya, amepata suluhisho. Tunaachana na hiyo. Kipengele cha 4, kutokujua kwa demon Yahweh. Demon Yahweh hata Mwenyezi Mungu hajui kila kitu. Wasiwadanganye kisha wanasema Mungu yeye anajua kila kitu. No, hajui kila kitu. Sasa ni demon, ni kiumbe, na kiumbe hakiwezi ikajua kila kitu. Ni demon. Mstari wa 61 nasema huu hapa ni mfano mwingine halisi wa kutojua yote kwa Yahweh. Demon incubus ya kidini ya daraja la juu katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 18 mstari wa 21 ya matoleo ya kisasa. Mwanzo 18:21. Historia ni ipi? Nyote mnajua. Ni wakati ambapo Mungu alisema kwamba amesikia malalamiko katika mji wa Sodoma na Gomora. Kuna watu ambao wamelia. Sasa kutokana na hilo, yeye Mwenyezi Mungu alipenda kujua ikiwa kweli kweli ni kweli kila alichosikia ni ukweli, ndio aweza hapana, ili afanye maamuzi yake. Ndio maana akasema katika mstari wa 21 kwamba wa Mwanzo 18, nataka kushuka chini na kuona ikiwa kama uvumi umenifikia, uhalifu wao umefikia kilele, au kama sivyo, nataka kujua. Mungu anasema anataka kujua kama sivyo, kwa sababu alikuwa bado hajajua. Nataka kujua. Ikiwa Mungu wako anataka kujua, kaka, kimbia. Kimbia. Mungu wako anataka kujua.
Ni aibu. Kikawaida muumba yeye anajua kila kitu, hata kabla hajakiumba anakijua, anajua. Ikiwa wakwako anasema anataka kujua, kaka kimbia, huyo sio muumba huyo, hicho ni kiumbe hicho. Kimbia haraka sana maisha yako. Ina maana kwamba kuna baadhi ya watu ambao walijua kabla ya Mungu, kwa sababu kuna watu ambao walisikia wale wakali akasema ah, okay, hata niende nione kama ikiwa ni ukweli. Wengine tayari wameshasikia kabla ya Mungu wako hajajua, wengine wameshajua tayari. Ndio maana anatakiwa kushuka ili kuja kuangalia naye pia apate kujua. Tafsiri nyingine nasema kwamba nitashuka na kuona kama wametenda sawasawa na vile ni wasikiavyo wakisema, na kama sivyo nitajua hilo pia. N'importe quoi. Na kuna mambo mengine unasoma unasikia kweli hii nitajua. Mungu anasema atajua. Tunachana na hii kipengele cha tano, Mungu anajuta na kuhisi maumivu. Mnaposoma kitabu cha Hesabu 23:19 wanasema kwamba Mungu si mtu wala si binadamu ajute. Sasa ikiwa Mungu anajuta, yani yeye ni mtu. Hii mnaelewa hivi? Mungu si mtu wala si binadamu ajute. Sasa ikiwa Mungu anajuta, yeye ni mtu na ni mwanadamu. Mwanzo 6:5-6. Bwana akaona na ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Mstari wa 6, Bwana akagairi. Kugairi ni kujuta, ndugu zangu, ikiwa mjui Kiswahili. Bwana akagairi kwa kuwa amefanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Hey. Ay, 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 ay. Mungu aligairi, yani alijuta. Maana yake ni nini? Yani wakati alipomuumba huyo mtu hakufikiri kwamba atafanya anachokifanya. Ndio maana anajuta, sema ningejua wala labda singemuumba. Ndio maana yake, ikiwa mjui, sio mimi ndio naongeza, msome tu vizuri. Ningejua mimi singemuumba huyo mtu, kama angelifanya hivi, na kwa sababu hawezi akajua kile ambacho kitatokea baadaye. Alafu akahuzunika ndani ya moyo wake. Mnajua moyo ni kiungo cha mwili eh? Moyo unaupata kwa watu, wanyama, yani vitu vyote ambavyo vinaonekana hapa ndio utapata moyo. Kwa hiyo tena wanamshusha Mungu wao kutoka kwenye roho, inakuwa tena kiumbe ambacho kina mwili wa nyama, kwa sababu ili uwe na moyo utakuwa na maini pia ndani, utakuwa na utumbo, utakuwa ndani, kila kitu utakuwa nacho, kama vile kiumbe ambacho kipo hapa. Na ndio maana wanasema kwamba Mungu akaumia, akahuzunika ndani ya moyo wake. Moyo sio roho eh? Kuna tofauti kati ya moyo na roho. Roho haionekani, moyo upo ndani ya mwili wa mtu, ni kiungo kati ya viungo vya mwili. Sasa Mungu anaumia kabisa ndani ya moyo wake kwa sababu ni kiumbe. Kitabu cha Kutoka sura yake ya 32 mstari wa 14, basi Yehova akaanza kufikiria upya. Hichi ni kitabu cha mashahidi wa Yehova. Ay, ay, ay. Kutoka 32:14, basi Yehova akaanza kufikiria upya msiba ambao alikuwa amesema atawaletea watu wake. Kwa hiyo Mungu akasema kwamba watu wake wanatakiwa kuangamia, alafu akasema acha kwanza nifikirie upya. Kweli nimesema vizuri kweli, hili jambo litokee hivi hapa, acha kwani niangalie. Mungu akaanza kufikiria upya. Hivi mnafikiri huyu tunaongelea hapa ni muumba? Huyu ni muumba kweli kweli? Hakika yule ambaye atasema kwamba ni muumba, nitasema ana bo, sio matusi, lakini labda kufikiria itakuwa imepungua kidogo. Bo, sijasema kwamba ni hivyo, lakini nasema labda mtu afikirie kwanza vizuri namna gani muumba ambaye ni muumba wa kila kitu anapofanya kitu chake anasema hivi, alafu anaona matokeo mengine anaanza kuwa tofauti, sema ah, subiri kwanza, hata nifikirie kwanza upya hivi no, hichi ni kiumbe, huyu sio muumba hata kidogo. Msichanganye mambo bwana. Samueli wa kwanza sura yake 15 mstari wa 10 hadi 11 nasema Mwenyezi Mungu akamwambia Samueli, ninajuta. Ninajuta, ni kwenye mstari wa 11 kwamba nimemfanya Shauli kuwa mfalme. Samueli, najuta. Kwa nini nimpatia Sauli awe mfalme? Najuta.
Narudilia Samueli wa kwanza sura yake ya 15 mstari wa 10 hadi 11. Mwenyezi Mungu akamwambia Samueli, na ninajuta kwamba nimemfanya Sauli kuwa mfalme. Samueli naye alijibu namna gani? Akasikia tu, hakumwambia kwamba ni vizuri kufikiria kabla ya kutenda Mungu Bwana. Hakusema hivyo, ni mimi ndio nasema, haikuandikwa. Mungu anajuta kwa sababu wakati alipomuweka Sauli kuwa mfalme hakufikiri kwamba Sauli atafanya yale ambayo atayafanya. Angelijua asingelimweka kuwa mfalme. Ndio maana yake, ndio maana akajuta. Ningelijua mimi singemweka kuwa mfalme. Kwa hiyo ikiwa kitabu nilikuwa nasema katika kitabu cha hey, Luba. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 15 mstari wa 10 hadi 11 inasema Mwenyezi Mungu akamwambia Samueli, ninajuta kwamba nimemfanya Sauli kuwa mfalme. Kwa hiyo hapa tayari nikasema kwamba Mwenyezi Mungu angelijua kwamba Sauli angefanya jambo hili mapema, Mungu asingelimfanya kuwa mfalme, na ndio maana akajuta, akajuta, akasema ai, ningelijua nisingelifanya hivi. Sasa kitabu cha Hesabu 23:19 inasema Mungu si mtu wala si mwanadamu ajute. Sasa hapa tunaona Mungu anajuta. Ikiwa anajuta, yaani ni mtu. Ikiwa anajuta, yaani ni mwanadamu, yaani ni kiumbe. Ndio maana yake. Sio mimi ndio nimesema, ni vitabu vyao ndio wameandika hii. Mimi natekeleza tu kile ambacho wao wamekiandika. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura yake 21 mstari wa 15. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 21:15. Halafu Mungu akatuma malaika aende kuuharibu Yerusalemu, lakini kabla hajafanya hivyo, Mwenyezi Mungu akageuza nia yake. Ina maana Mungu alimtuma malaika aende kuangamiza Yerusalemu, lakini ni wakati ambapo anataka kufanya hivyo, Mungu akasema hapana. Kuna tafsiri nyingine inasema kwamba huyo malaika alikuwa tayari ameshaanza kuangamiza, anaanza kuangamiza, anaanza kuangamiza, alafu Mungu akamwambia no, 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 stop, imeisha. Sio hivyo, imetosha. Kwa tafsiri nyingine ambayo imeongea hivi, lakini hapa imesema tu, halafu Mungu akatuma malaika aende kuharibu Yerusalemu, lakini kabla hajafanya hivyo, Mwenyezi Mungu akageuza nia yake na kumwambia malaika huyo aliyetekeleza maangamizi. Kwa hiyo alitekeleza, kwa sababu alitekeleza. Kwa hiyo alikuwa tayari ameshaanza kutekeleza, lakini Mungu akaona kwamba no, unapiga vibaya. Ni kama vile mtu una mtoto wako alafu namwambia mwazibu, mpige. Unamwambia kwa mfano mtoto wako mkubwa labda mwazibu mdogo wake, lakini kwako wewe unajua kwamba mwazibu namna hii, ila mkubwa sasa yeye ataonyesha kwamba yeye ni mkubwa, anaanza chapa chapa, hey, we stop, nilikwambia umfanyie hivi, sio mi, no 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 mi. Kwa sababu hakuwa anajua kwamba atamwazibu kwa namna hiyo, unamwambia no stop. Hiki ndio kitu ambacho kinatendeka hapa. Mungu amemtuma malaika aende kuangamiza Yerusalemu. Malaika yuko katika kazi yake ambayo ametumwa, tapa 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 tapa. Mungu akasema mm-mm. No, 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 no. Mungu akageuza nia akasema no, acha, imetosha. Mwenyezi Mungu akageuza nia yake na kumwambia malaika huyo aliyetekeleza maangamizi, basi yatosha. Malaika alikuwa amesimama karibu na uwanja wa kupuria nafaka wa Ornani Myebusi. Kitabu cha Amosi sura yake ya 7 mstari wa 3 inasema, basi Bwana Mwenyezi Mungu akabadili nia yake akasema haitakuwa hivyo. Kwa hiyo anajuta. Kitabu cha Yona sura yake ya 3 mstari wa 10, Mungu alipoona walivyofanya na jinsi walivyouacha uovu wao akabadili nia yake.
Akaacha kuwatenda kama alivyokuwa amekusudia. Kwa hiyo Mungu hajui kila kitu, kwamba labda hiki kitatokea hivi, aza kitakuwa hivi. Maana angelijua haya yote, hawezi akaamuru haya yote yatendeke, kwa sababu ni kiumbe na ni demon, tena demon katika umbo la tai ambayo watu wanaabudu katika dunia hii, wakifikiri kwamba ndio muumba. No, sio muumba. Kipengele cha sita, Mwenyezi Mungu hatendi peke yake. Yahweh hatendi kazi peke yake. Mnaposoma kitabu cha Mwanzo wanasema na tumfanye mtu kwa, na tuumbe mtu kwa mfano wetu, ndivyo anavyosema. Tumuumbe mtu, aza tumfanye mtu kwa mfano wetu, aza tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Wanaposema kwamba tumfanye mtu kwa, anaongea na nani? Wengine wanasema kwamba anaongea na Yesu. Kuna uhakika anaongea na Yesu? Kipengele hicho cha sita, kitabu cha Mwanzo sura yake ya 11 mstari wa 7. Hapa ni wakati ambapo watu walikuwa wanajenga mnara wanaita mnara wa Babeli. Sikilizeni, eh? Wako kitu kimoja, wanazungumza usemi mmoja, lugha moja, lafuzi moja, walikuwa wako vizuri. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 11 mstari wa kwanza, watu walikuwa wakiongea lugha moja, wanaelewana, usemi mmoja, lafuzi moja, wako vizuri, nia moja, lengo moja, wote hawana tatizo kati yao. Sasa nawauliza ndugu zangu, watu wakiwa katika umoja huo, wanapendana, wana nia moja, wana malengo moja, ubaya wao watu uko wapi? Maana wajaongea kitu kingine tofauti hapo mkisoma kitabu cha Mwanzo sura yake ya 11. Kosa la watu kuwa kitu kimoja ni lipi? Si ndio kitu ambacho Mungu kwa mujibu wake anapenda, si ndio ndugu zangu? Na hapa hawakuandika kwamba walikuwa na lengo la kwenda kuangamiza watu, aweza kuweka watu katika utumwa, aweza kutawala dunia. Haikuwekwa ndani ya Biblia. Lakini mnaposoma kwenye mstari wa 7, Mungu akasema namna gani? Haya, na tushuke chini na kuivuruga lugha yao ili wasielewane wao kwa wao. Naona kama yeye mwenyewe ni mchokozi. Yeye mwenyewe ni mchokozi. Watu wanatulia, wana usemi mmoja, lugha moja, wanapiga kabisa, yani wana lengo lao la kupiga ndani mnara wao ufike hata kwenye kilele cha mbingu, wanaelewana. Mungu akasema no, haiwezekani. Twende tuvuruge lugha yao wasielewane. Naona kama yeye ni mvurugaji kabisa. Hapa hivi watu wamefanya ujanja gani? Msome ujanja upi ambao wameufanya watu ili wapate kupata haya mambo ambayo wanayapata hapa. Hakuna. Kwa hiyo anaposema tushuke, hayuko yeye pekee yake, ni wengi kama yeye wanashuka ili kwenda kufanya nini? Kuangamiza na kubadilisha lugha, usemi wa watu. Kipengele cha saba, ndugu zangu, na njoo kipengele cha mwisho. Yahweh Yehova Mwenyezi Mungu anaruhusu watu kula nyama ya watu wengine. Anasema nyama sio nyama ya ng'ombe, ya nguruwe, ya mbuzi, no, nyama ya watu. Mungu anasema anaruhusu wengine wakulane nyama, na yeye mwenyewe anapokea, anapewa dhabihu za watoto. Unamuua mtoto wako, unamchinja, unamuunguza. Mungu anasema yes, nafurahia hivi, napenda hivi. Mungu anapenda umtolee mtoto wako wa kwanza. Unajua yule binti wako aweza mvulana wako wa kwanza yule ambaye unampenda yule, unamtoa dhabihu, unamuua, unamuunguza. Mungu kwake anafanya good good, anasema ni vizuri. Mtaenda kuona, sio mimi wakati ninapoongea, sio kwamba kuongea tu, tutathibitisha ndani ya maandiko. Sababu mimi siongei kwa sababu tu niongee ili nifurahishe, ili watu waseme kwamba oh, basi tunakubali ukweli huo, imani. No, tunaongea kile ambacho kipo na kuonyesha kwamba haya ambayo ninayoongea ni ukweli tu. Kwa hiyo hiki kipengele cha mwisho yani Mwenyezi Mungu anaruhusu wengine wakulane nyama. Mama anakula mtoto wake, mtoto anakula mama nyama, anakula, naona kwa ni vizuri eh? Na yeye pia anapewa kabisa ndani ya mtoto, anasema yes, anafurahia. Hakuna kuongea kitu kingine. Tunaenda polepole. Kitabu cha Isaya sura yake 49, Isaya 49:26. Isaya 49:26 inasema namna gani? Mungu anasema nitawafanya wale wanaokutesa wale nyama yao wenyewe, nao watalewa kwa damu yao wenyewe kana kwamba ni kwa divai tamu. Na watu wote watalazimika kujua kwamba mimi ni Yehova Mwokozi wako na mkombozi wako, mwenye nguvu wa Yakobo. Yaani Mungu hapa anasema kwamba ikiwa wewe unamwabudu yeye atakulinda, si ndio? Na atafanya kwamba maadui zako wao wenyewe walane huko, wao wenyewe walane nyama huko, kwa sababu wanapenda kukuchokoza. Kila Mkristo atasema kwamba ya haleluya Bwana, kwa sababu Mungu anatupenda, anatulinda. Kama maadui watakulana huko, tatizo liko wapi? Okay, haina shida, tunaenda pole pole, kwa sababu hivi ndivyo walivyo Wakristo wanapokuwa katika mambo ya kuombea maadui zao. Moto, fire, fire kwa majirani, fire, wafariki, fire, fire, fire. Wanaomba hivyo ili majirani wafariki. Na kweli wanaposikia kwamba jirani wako, oh, unajua kwamba amepelekwa hospitali, haleluya Bwana amejibu maombi. Kwa sababu ya nini? Maombi yake yalikuwa kwamba jirani afariki, aza jirani apate matatizo. Hapo ni vizuri. Na ndio maana hapa ninaposoma ile andiko la Isaya 49:26, Wakristo wote wanasema kwamba imani ya kuja kwa tatizo, maadui wanatakiwa kulana wenyewe huko, hakuna shida. Unasema hivi kwa sababu sio wewe. Bo, Yeremia 19:9. Yeremia 19:9 nasema maadui watauzingira na kujaribu kuwaua watu wake. Watasababisha hali mbaya sana mjini humo, hata watu watawala watoto wao wa kike na wa kiume. Huu si uchawi huu? Watawala watoto wao wa kike na wa kiume, na kila mtu atamla mwenzake. Anayeongea hivi ni Mungu. Hapa bado haijaingia vizuri, itasema kwamba ni watu ambao labda bado hawajaamini Mungu. Haina shida. Sasa haya mambo ambayo Mungu ameyasema haya, kutokana na haya ambayo Mungu ameyasema, wale wanaomwabudu wataenda kutekeleza sasa yale Mungu aliyoyasema, wataenda kutimiza sasa kitendo hicho ambacho Mungu alichokisema. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya 6, sura yake 26, kumrazi. Wafalme wa Pili 6:26 hadi 29. Wafalme wa Pili, kwa sababu narudilia kwa wale ambao wanapenda kuchunguza. Wafalme wa Pili sura yake ya 6 mstari wa 26 hadi 29 inasema, siku moja mfalme wa Israeli alipokuwa anatembea juu ya ukuta wa mji, alisikia mwanamke mmoja akimwita, nisaidie e bwana wangu mfalme. Mfalme akamwambia, Mwenyezi Mungu asipokusaidia mimi nitakupa msaada kutoka wapi? Kutoka katika kiwanja cha kupuria au kutoka katika shinikizo? Anamuuliza hivi, shida yako ni nini? Akamjibu, juzi mwanamke huyu alinishauri tumle mwanangu na kesho yake tumle wake, tukampika mwanangu tukamla. Kesho yake nikamwambia tumle mwanawe, lakini alikuwa amemficha. Nasoma ndani ya Biblia, sio kwamba labda ni kitabu cha wachawi nje huko, no, ni Biblia hii. Kwa hiyo kuna wanawake hawa wawili walipatana, wakasema, bwana, tuwale watoto wetu, tuwapike kabisa, tuwale. Mmoja akasema okay, basi mimi nitaanza. Akachukua wakake, akachinja, akakata, wakapika, wakala bamba. Kesho sasa ni kwa ilipofika kesho sasa, bwana, na wewe wakwako, sema wangu hayupo. Amepita wakwake, hapendi wakwake, aliwe. Sasa ndio maana huyu mwanamke akaanza kulalamika, akamwambia mfalme, hii haiwezekani, wa kwangu mimi tumemla na yeye, sasa yeye kwa nini anaficha wa kwake? Haya mambo hamuyaoni katika hali inayoonekana. Si ni uchawi huu? Sio uchawi huu, sio uchawi ambao uko ndani ya Biblia. Hivi mnafikiri kwamba haya yameandikwa katika lengo gani? Kwa hiyo wanatimiza kile ambacho Yehova amesema kwamba watalana nyama wao kwa wao. Walawi sura yake 26 mstari wa 29, 26, 29. Walawi, ndipo mtakula watoto wenu wa kiume na wa kike. Ndipo mtakula, Mwenyezi Mungu anasema mtakula watoto wenu wa kiume na wa kike. Uchawi. Ndio maana mnaona kwamba watu wanakulana au wachawi wako pale, kwamba wanakula watu wengine na wengine. Msingi wake umetoka ndani ya Biblia.
Hata Mwenyezi Mungu anasapoti hivyo, akasema yes, ni vizuri. Yeye anaongea hivi, haijamfikia kwake, naye pia mtaona kwamba kweli kweli atakubali kula aidha hapana. Bo, tutaenda polepole. Kitabu cha Ezekieli sura yake ya 5 mstari wa 10. Ezekieli 5:10 inasema, huko huko mjini wazazi watawala watoto wao wenyewe na watoto watawala wazazi wao. Nitatekeleza hukumu zangu dhidi yenu na watakaobaki hai nitawatawanya pande zote. Watoto watawala wazazi na wazazi watawala watoto wao, asema Bwana wa majeshi. Haleluya! Na Wakristo wanasema amena. Kitabu cha Walawi sura yake ya 18 mstari wa 21. Walawi 18:21. Kamwe, sikilizeni sasa, tunaenda sasa kwenye upande wake sasa, mumuone huyu anayeitwa Mwenyezi Mungu Yehova. Walawi 18:21. Kamwe usimtoe mtoto wako yeyote kuwa sadaka kwa Mungu Moleki. Kamwe usimtoe mtoto wako yeyote kuwa sadaka kwa Mungu Moleki, maana kufanya hivyo utalikufuru jina langu mimi Mungu wako. Mimi ndimi Mwenyezi Mungu. Yaani Mungu anajua kwamba kuna Mungu mwingine ambaye anaitwa Moleki. Ni yeye Mungu ndio anasema, sio labda waandishi. Mungu mwenyewe anakubali, anasema kuna Mungu anayeitwa nani? Moleki. Lakini yeye Mungu hataki kwamba hizo sadaka hizo za kuwatoa watoto wako nini mumpatie yeye Moleki, Mungu Moleki. No, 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 no. Ndio maana ni Mungu wa wivu. Hii mnaelewa namna gani? Msifikiri kwamba anawaambia hawa kwamba wasitoe mtoto kwa sababu ni kitu ambacho ni kibaya. No! Anawaambia wasimtolee Moleki kwa sababu yeye ndio anapenda atolewe. Hiyo mjui historia. Yeye ana wivu, anapenda watoto hao kuliko kumpatia Moleki, yeye apewe. Mtaenda kuona. Lakini hapa anaanza kuonyesha kama vile yeye ni mzuri, apende watu wauane, anapenda kuonyesha kwamba yeye yes, yeye ni Mungu. Hivi ndivyo anavyofanya. Wanafanya, yeye anajifanya kwamba yeye ni mkamilifu, yeye ni wa upendo, hapana kutoa mtoto wako hivi. Na kila mmoja akisoma hapa anasema yeah, imani si Mungu anasema ni vizuri, sio vibaya kutoa, sawa, lakini mtamuona atakapofikia. Twende polepole. Narudilia kusoma. Sasa ni andiko ambalo linagusa. Kamwe usimtoe mtoto wako yeyote kuwa sadaka kwa Mungu Moleki, maana kufanya hivyo utalikufuru jina langu mimi Mungu wako. Mimi ndimi Mwenyezi Mungu. Mungu amesema. Sawa. Hapo Mungu amewapatia kwamba msifanye hivyo. Ametambua kwamba kuna Mungu mwingine ambaye anaitwa Moleki, lakini sadaka za watoto msimpe. Haya. Walawi 20:2-3. Kitabu cha Walawi 20:2-3 inasema, waambie Waisraeli hivi, mtu yeyote miongoni mwa Waisraeli au mgeni anayekaa miongoni mwenu akimtoa sadaka mtoto wake yeyote kwa Mungu Moleki, ni lazima mtu huyu auawe. Ni lazima mtu huyu auawe. Wananchi wa hapo watamuua kwa kumpiga mawe. Huyu ni Mungu. Hivi tunasoma haya maandiko, mnaona kuna pumzi ya Mungu kwa ile jinsi walivyosema, ni pumzi ya Mungu. Mnaposoma hapa, tuseme kwa mfano, ikiwa kuna mtu ambaye anamchukua mtoto wake anamtoa kama kafara, jinsi wanavyosema, anauawa. Mungu anasema nyinyi mkijua hilo, huyo mtu ambaye amemtolea huyo Mungu Moleki mtoto wake, mumchukue nyinyi na mumuue. Kwa nini? Kwa nini wamuue? Sio huyu Mungu ambaye amesema tena usiue, eh? Sio yeye ndio amesema usiue? Ah, ndugu zangu, huyu Mungu mwenyewe ametuambia usiue, lakini hapa anawaambia muue.
Anajipinga mwenyewe ili kuonyesha kwamba hizo amri hizo 10 hizo amezifanya hivi, amezigeuza, kwa sababu yeye ni demon, ndege kabisa, mseto. Ndio maana hapa tunapatia tu picha ya kuona kile ambacho sote miaka ya kutosha tuliamini na kufikiri kwamba labda tuko sahihi, kumbe tulikuwa tumemezwa kweli kweli. Inawaambia ni hatari sana. Waambie Waisraeli hivi, mtu yeyote miongoni mwa Waisraeli au mgeni anayekaa miongoni mwenu akimtoa sadaka mtoto wake yeyote kwa mungu Moleki, ni lazima mtu huyu auawe. Wananchi wa hapo watamuua kwa kumpiga mawe. Kwa nini anavamia huyu Moleki? Moleki amefanya nini? Mnajua kwa nini? Hivi mnajua kwa nini hizi andiko zote mbili zimeshamgusia mgusia Moleki? Ni kwa sababu huyu Moleki ni demon ambayo ilikuwa inafanyiwa ibada. Sasa ibada lake, yani wale ambao walikuwa wanaabudu walikuwa wanatoa watoto wao wa kwanza kama sadaka tambiko. Sasa hicho kitu kilikuwa kinamkera huyu Yahweh kwa sababu yeye hakuwa anapata chochote. Sasa kulikuwa kama vile vita, sio vita kwa sababu demon hazipigani kati yao, lakini kama vile kukutana nani atapewa sadaka za kutosha kuliko mwingine. Hivi ndio viko hapa. Ndio maana akasema kila wakati kwamba msimpatie Moleki, msimpatie Moleki, lakini hajasema kwamba msinipatie mimi. Na ndio nini? Yeye anapenda kujiweka kama yeye hataki sadaka za watoto. Yeye anajifanya kama vile hataki sadaka za watoto. Ni nani aliyemwambia Abrahamu amtoe mwanawake wa pekee? Sio yeye Yehova Yahweh Elohim? Mwanzo 22:1. Sio yeye ndio akamwambia kwamba mchukue mwanao Isaka umtoe dhabihu, unitolee kama dhabihu kwa. Hakufanya hivyo. Abrahamu anaenda kule, anataka kumuua, anamwambia no, usifanye hivyo, ilikuwa prank. Nilikuwa napenda kujua kama kulikuwa unaweza kumtoa. Sio yeye huyu. Alafu mstari wa 3 anasema mimi mwenyewe nitamkabili mtu huyo na kumtenga na watu wake, kwa sababu alimtoa mmoja wa watoto wake sadaka kwa mungu Moleki, na hivyo kupachafua mahali pangu patakatifu na jina langu takatifu. Mnajua kwa nini hadi muda huu, wakati ulipokuwa katika hizo dini na wengine hadi muda huu wanafanya hivi, ilikuwa namna gani? Wanafanya kwamba unapokuwa na mfugo wowote ule, tuseme hata kuku, mbuzi, aza hata ng'ombe, aza nini, yaani yule mzaliwa wa kwanza wa mifugo yako unamtoa kama vile sadaka. Hivi hamkumbuki hilo? Yaani unamtoa kama vile wanasema kama limbuko, aza sehemu ya 10, vitu kama hivi. Limbuko nafikiri kama sijakosea. Wanatoa, wanaenda kumpatia mchungaji. Sikilizeni kwa makini. Wanatoa, wanaenda kumpatia mchungaji kipindi hicho. Haya mambo kipindi cha awali yalikuwepo hata kwa watu. Yaani mtoto wako wa kwanza unamtoa, anaenda kuuawa, anachinjwa. Unatoa kama vile limbuko. Ndio maana mnasoma haya mambo kwamba msimpatie huyu hivi, kwa sababu ni mambo ambayo yalikuwepo hapo awali. Lakini kwa sababu watu wanaendelea, yani sheria ya maadili inaanza kuingia katika watu, ndio maana wakaanza kuacha hayo. Ndio maana anabadilika hapo kusema kwamba msitoe watoto wenu kwa sababu sio vizuri. Yeye mwenyewe wa kwanza kuomba hivi alikuwa yeye huyu anayesema hapa Mwenyezi Mungu. Yeye ndio alikuwa wa kwanza kufanya hivi. Na watu walitoa watoto kwa huyu anayeitwa Mwenyezi Mungu. Lakini kwa sababu watu maadili yameshaanza kuingia, wanaona kwamba lakini kwa nini nitoe mtoto wangu? Anaona kwamba hapa naweza nikagundulika. Msitoe tena, msitoe tena. Ndio maana hata huyu Yesu atakapokuja wataunda, watasema kwamba Mungu aliponituma nilipokuja katika dunia, Mungu hakuomba sadaka wala dhabihu, bali alitayarishia mwili. Mnaona ni hivi ndio system ambazo wanafanya. Yaani wanapoona kwamba watu wanaanza kugundua kitu, wanabadilisha maneno. Hivyo huyu Yesu anaposema kwamba alipokuja duniani Mungu hakuomba, hakutaka hata sadaka wala tambiko, lakini alimtayarishia mwili. Huu ni uongo. Tambiko za kutosha hivi Mungu ambazo aliziomba, sadaka za aina zote. Abeli alitoa, Kaini akatoa. Sadaka aliyotoa nani? Kaini, Abeli alifurahia, si ndio? Sio yeye ndio alifurahia. Alafu akasikia na harufu kwa sababu ana mapua, harufu ikapanda, vrr, akasikia akasema, ni nzuri. Lakini huyu anayeitwa Yesu anapokuja anasema kwamba Mungu hakutaka hivyo vyote. Unaona? Yaani wanapenda kuingiza ingine idea, mawazo mengine kuonyesha kwamba Huyu ni mkamilifu, ni mtakatifu, ili watu waendelee kuabudu. Hizo ndio system ambazo wanakuja nazo. Wanapoona kwamba wanagundulika kwa hili, wanaleta kingine cha kupinga ili kuonyesha kwamba no, wao ni wazuri. Iweni makini na muwe waangalifu zaidi sana kuhusiana na mambo. Shetani ndiye nani? Shetani mlima anafanya kazi yake, hapana mzaha. Kwa hiyo tufanye angalisho. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ya 11 mstari wa 7. Wafalme wa Kwanza 11:7 inasema, wakati huo ndipo Sulemani alipojenga mahali pa juu kwa ajili ya Kemoshi. Huyu ni mungu mwingine, Kemoshi, mungu mwenye kuchukiza wa Moabu, kwenye mlima uliokuwa mbele ya Yerusalemu, na kwa ajili ya Moleki, mungu mwenye kuchukiza wa Waamoni. Mnasikia sasa? Kwa hiyo huyu Moleki ni Waamoni ndio walikuwa wanamwabudu, na kuna Kemoshi ni wa Moabu ndio walikuwa wakimwabudu. Sasa Waamoni walikuwa wakitoa watoto wao, wazaliwa wao wa kwanza kwa huyu mungu wa kuchukiza wa Waamoni ambayo ni Moleki. Kemoshi pia alikuwa anapewa kutoka kwa wana wa Moabu. Sasa yeye Yehova Yahweh Elohim Mwenyezi Mungu hakuwa anapata kitu chochote. Ndio maana anasema kuhusiana kwa hey, msitoe watoto wenu kwa Moleki, hey, msitoe watoto wenu kwa hivi, kwa sababu yeye alikuwa hapati ng'o, na hicho kilimchukiza. Ndio maana yeye alikuwa na wivu. Sasa tunaenda kwenye andiko la mwisho na ambalo itaenda kuwaonyesha pia yeye mwenyewe Mungu mwenyewe kwamba ndio bingwa wa kutaka haya mambo. Umchinje mtoto wako, umtoe kafara, na yeye atafurahia, hatasema chochote. Kitabu cha Waamuzi sura yake ya 11. Mkisoma hii hadithi, ni hadithi ya kusikitisha sana. Mara ya kwanza ambapo nilisikia Muledi anaongelea kuhusiana hili, nilisoma ile andiko hadi niliumia, nikasema hivi nasoma imo ndani ya Biblia kweli kweli? Aisa akili yangu yani iliumia, nawaambia hakika niliumia kweli kweli kwenye hii hadithi. Bo, kwa sababu ni mwanaume tu, hata machozi yangetoka. Hili jambo ambalo lilitendeka na lilitendeka kweli eh? Lilitendeka kweli kweli. Kulikuwa mwanaume mmoja aliitwa kwa jina la Yefta. Sikilizeni kwa makini, hili ndio andiko la mwisho ambalo tunamalizia. Kulikuwa mwanaume mmoja aliitwa Yefta. Huyo Yefta wanasema kwamba alikuwa mtoto wa malaya. Sasa alikuwa mpambanaji kabisa, alikuwa mtu ambaye anapigana, alikuwa mpambanaji kweli kweli. Lakini ikafika wakati ambapo Waisraeli sijui walikorofichana, sijui ilikuwa namna gani. Unaweza ukasoma historia kuanzia sura ya 11, mnaanza tu mstari wa kwanza alafu inaendelea huko, lakini napenda kuwapatia tu haraka haraka ili nisisome yote. Tutaanza kusomea kwenye 30 ndio tutaanza, lakini nawapatia kwanza picha mjue kile ambacho kilitendeka. Sasa wakamtenga Waisraeli. Walipomtenga sasa, maadui zao wakaja, au maadui wakataka kuwavamia Waisraeli. Sasa wakaona kwamba sisi mpambanaji ambaye tunamjua ambaye anaweza akatusaidia ni nani? Ni huyu Yefta. Acha basi tuende kuongea naye ili kwamba labda angalau anaweza kaja akatusaidia. Ndio maana sasa wakaenda kumuita, naye akasema kwamba sasa kwa nini mnakuja kuniita? Kwa sababu mmesha kuwa katika matatizo, sasa ndio mnakuja kuniita, mlikuwa mmesha nitenga na mengine. Akasema no, hakuna shida, basi tufanye agano. Wakafanya agano zao wao kati ya Waisraeli na yeye Yefta. Akasema kwamba baada ya kushinda, kama watashinda, basi atakuwa sijui atapewa nini, mbo sikumbuki, mnaweza mkasoma historia. Lakini sasa Yefta naye pia sasa akafanya naziri, akaomba kwa Mungu Yehova, Yehova Elohim El Shaddai, akasema Mungu, ukinisaidia nikienda kwenye hivi vita na nikashinda na nikatoka kabisa salama salimini nikirejea nyumbani kwangu, yeyote atakayekuwa wa kwanza kutoka katika familia yangu kuja kunilaki, kunipokea nikitoka kwenye vita, huyo mtamtolea kuwa sadaka ya kuteketezwa kwako wewe Mwenyezi Mungu. Unaweza mkasoma, nitamtoa kwa ajili yako, nitamtoa kafara kwa ajili yako, ikiwa utanisaidia tu nishinde hivyo vita. Kikawaida maneno kama hayo, mtu anatoa nadhiri ya namna hiyo, wewe kama vile unajiita wewe ni Mungu, wewe ni muumba, unaweza kumwambia hey, stop. Haya ndio mawazo gani hayo?
Unitolee nani kafara ya mtoto, aidha mtu yeyote yule ambaye atatoka ndani, uko sawa? Kikawaida umepagawa, omba tu nikusaidie tu ushinde basi na ufurahi, utukuze jina langu, aiza uniabudu, ni vizuri. Lakini usiniambie mambo maswala ya nani ya mtoto kwamba aiza yeyote ambaye atatoka utanitolea kama kafara nini ni. Haya mambo na mimi unaona kabisa tunafanana. Ni mfano mimi nasema kikawaida, muumba aweza karuhusu maneno kama hayo yapite, lakini aliachilia akakubali. Mungu alikubali hayo, yani nadhiri ya huyu Yefta Mungu alikubali. Ndio maana tunaanza kusoma mstari wa 30 sasa, ikasema namna gani? Yefta akamwapia Mwenyezi Mungu akasema, kama utawatia Waamoni. Mumeona Waamoni eh? Aha, munaelewa sasa ni wapi tunaelekea. Munaona Waamoni eh? Narudi. Tumesoma hapa juu kitabu cha nini? Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ya 11 mstari wa 7, wanawaambia kwamba yani Mungu Moleki yeye alikuwa Mungu wa kuchukiza wa Waamoni. Na huyo Moleki huyo ndio huyu Mungu alikuwa anasema kila wakati, usimpatie watoto wako, usiwapatie watoto wako kuwa sadaka, usiwapatie. Kwa sababu wa nini? Sasa Mungu ameona kijana huyu Yefta ataenda kupambana na Waamoni ambao wanaabudu Mungu wa nini? Mungu Moleki. Na huyu Moleki ndio Mungu akasema kila wakati kwamba ni hapana kuwapatia watoto wako. Sasa wakati aliposikia kwamba huyu Yefta anasema kwamba ampatie ushindi dhidi ya Waamoni, akasema huu ushindi lazima utapewa kwa sababu anayepata faida kule ni nani? Ni Moleki. Yefta akamwapia Mwenyezi Mungu akisema, kama utawatia Waamoni mikononi mwangu, basi yeyote atakayetoka nje kutoka nyumbani mwangu kuja kunilaki nitakapokuwa narudi baada ya kuwashinda Waamoni, huyo atakuwa wako wewe Mwenyezi Mungu. Huyo nitakutolea sadaka ya kuteketezwa. Sio mimi ndio imeandikwa mstari wa 31. Ikitokea kwamba nimeenda kuwashinda Waamoni ambao wanaabudu huyu Mungu Moleki, wao wanampatia kila wakati mtoto, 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 wewe hauna chochote. Kwa hiyo nikishinda na nikirudi nikiwa salama salimini, ujue kwamba na mimi yule atakayekuwa wa kwanza kutoka nje ya nyumba yangu kuja kunilaki mimi nikiwa salama, huyo ndiye nitakaye kutolea wewe Mwenyezi Mungu, huyo atakuwa wa kwako, nitamtoa sadaka ya kuteketezwa. Hapa mkienda kwenye mstari wa 32, Mungu hajasema kwamba no, hey, Yefta hapana, mimi ni muumba, hapana kufanya hivyo. Hakuna, yuko kimya, lakini atajibu kwa matendo. 32, basi Yefta akavuka mto. Hapa anaingia sasa katika vita, akapigana na Waamoni, naye Mwenyezi Mungu akawatia Waamoni mikononi mwake. Maana yake ni Mungu akikubali nadhiri yake. Mungu akasema kweli kweli mimi nitakusaidia, na Mungu akamsaidia Yefta, akawapiga kweli kweli nani? Waamoni. Hivi mnaelewa hili ndugu zangu? 33, akajipatia ushindi mkubwa, akateka maeneo 20 yaliyokuwa kati ya Aroeri, sehemu zilizozunguka Miniti na Abel Keramimu. Basi Waamoni wakashindwa kabisa na Waisraeli. Hajashinda. Imesema kwamba Mungu alimsaidia kwa sababu Mungu alikubali nadhiri aliyotoa Yefta kwamba atamtolea mtoto yeyote ambaye atatoka ndani ya nyumba yake kuja kumlaki. Mungu alifurahi kwa sababu hicho ndicho kitu ambacho alikuwa anakipenda. Hakutaka kwamba yani kila wakati wa Malaki ndio wanapata tu watoto, yeye hapati chochote. Ndio maana alikuwa na wivu, anakasirika, anajihisi vibaya. Mstari wa 34, Yefta alipokuwa anarudi nyumbani kwake huko Mizpa, binti yake akatoka kuja kumlaki akicheza na kupiga matari. Yee. Msichana huyo alikuwa ndiye mtoto wake wa pekee. Unasikia? Binti yake ambaye alikuja ndiye aliyekuwa wa kwanza kutoka nje ili kuja kumlaki, na yeye akamwambia Mungu kwamba yeyote ambaye atatoka wa kwanza kabisa kuja Kundi lake ndiye nitakayetoa kama dhabihu ya kuteketezwa kwa ajili yako wewe Mwenyezi Mungu. Na kweli alikuwa ni binti yake, tena mwanaye pekee kabisa, hana wa pili, hana wa tatu, ni huyo peke yake ambaye alikuwa binti yake pekee. Sasa atafanya namna gani? Mstari wa 35, Yefta alipomwona alirarua mavazi yake kwa huzuni na kusema, oh, binti yangu umenivunja moyo, wewe umekuwa chanzo kikubwa cha matatizo kwangu. Nimekwisha mwapia Mwenyezi Mungu nami siwezi kuvunja kiapo hicho. Akasema, hey, ni wewe ndio umetoka wa kwanza, labda angekuwa mama yako sijui. Hakusema hivyo. Wakati aliposema kwamba yeyote ambaye atatoka katika nyumba yake kuwa wa kwanza, alifikiria nani ndio atatoka wa kwanza? Kwa hiyo alikuwa na wengine ambao alikuwa anaona kwamba huyu naweza nikamtoa kafara haina shida, lakini binti yangu ninaweza nikasema hivi. Kwa sababu wakati unapotoa nani nadhiri kama hiyo, una kichwa chako vizuri, unajua familia yako kuna watoto wangapi waingie, lakini ulitegemea kwamba nafikiri binti yangu ambaye nampenda hawezi akatoka, labda mama yake aweza kile kiwerewere kitatoka, labda inawezekana kile kama nitakitoa kiwe kafara kwa Mungu hicho hakuna tatizo, lakini wewe binti yangu sikutegemea, yaani unaniumiza. Na mimi hii ni nadhiri ambayo nilikuwa tayari nimeshamwekea Mwenyezi Mungu kwamba yeyote ambaye atatoka nitamtoa kuwa sadaka, nitamtekete, yani nitamuunguza kabisa na kumpatia Mwenyezi Mungu. Sasa umenifanyia kitu gani binti yangu? Sasa binti afanye nini? Yeye hakujua mazungumzo yenu. Lakini kwa sababu binti naye alikuwa tayari ameshapagawa na hiyo demon ambayo ni ya Yehova Yahweh Elohim Mwenyezi Mungu, ataongea namna gani? Mstari wa 36, naye akamwambia, Baba, kama umemwapia Mwenyezi Mungu kitu, basi nitendee kama ulivyoahidi, kwa vile sasa amekuwezesha kuwalipiza kisasi adui zako Waamoni. Angalia kaka binti nako kamepagawa kwamba kwa sababu umeshampatia, yani umeshamwambia hivyo Mungu ni ahadi na ni nadhiri. Kwa hiyo wewe fanya kile ambacho unatakiwa ukifanya. Wewe ni uwe tu, niteketeze tu ili iwe sadaka, kwa sababu umeshamwapia Mwenyezi Mungu hilo, na ukimwapia hautakiwi kubadilisha hayo mawazo. Wakati nilipokuwa nasoma hili nilikuwa naumia sana sana tena sana. Nilikuwa naumia sana. Mstari wa 37. Kisha akamwambia baba yake, na kuomba jambo hili moja. Ameshakubali kwamba yes, yeye kuteketezwa atateketezwa, baba yake atamchinja, atamteketeza, atampatia Mungu kama kafara, lakini anamwomba baba yake kitu hiki kimoja. Ni kitu gani alichomwomba baba yake? Nipatie muda wa miezi hii miwili, niende na rafiki zangu milimani, niomboleze kufariki kwangu kabla ya kuolewa. Kwa hiyo akamwambia baba yake kwamba nakuomba tu kitu kimoja, sijakataa kwamba hautanikatatakata, hautaniunguza, hautampatia Mungu kuwa nani kafara, lakini nakuomba kitu kimoja, unipatie tu muda wa miezi hii miwili, niende na marafiki zangu, tuende kuomboleza kifo changu mimi. Tuende kuomboleza kifo changu, alafu nikirudi ndio utafanya kile ambacho ulimwahidia nani? Mwenyezi Mungu. Na wanaposema kwa alikuwa bado hajaolewa ni kwa sababu alikuwa bado hajaolewa, alikuwa bado bikira, alikuwa hajajua mwanaume. Mstari wa 39. Baba yake alikubali. Baba yake alikubali, akampatia muda wa miezi miwili aende kufanya hivyo, alafu akarejea. Baada ya miezi miwili akarudi nyumbani. Kisha baba yake akamtendea kulingana na nadhiri yake. Nadhiri yake ilikuwa nini? Kumkatakata na kumtoa kafara ya kuteketezwa ili ampatie Mungu. Sio mimi ndio nimeandika, ni Biblia yenyewe hii ambayo watu wanaamini kwamba ndio kitabu cha Mungu. Baada ya miezi miwili akarudi nyumbani, kisha baba yake akamtendea kulingana na nadhiri yake. Msichana huyo hakuwa anamjua mwanaume yeyote. Basi tangu wakati huo kukawa na desturi hii katika Israeli. Kila mwaka wanawake wa Israeli huenda kuomboleza kwa siku 4 kifo cha bintiye Yefta wa Gileadi. Mnaona? Mmesikia Mungu alisema kwamba alikataa hapa.
Mumemsikia amekataa hapa? Aha. Mwanaume alimchinja binti yake akamkatakata, kwa sababu alikuwa tayari alishampatia, alishafanya nadhiri na Mwenyezi Mungu, akamkata, akamweka, akamunguza, harufu moshi ukapanda. Yehova Mwenyezi Mungu mapua yake akapata harufu, akafurahia, akasema good, huyu ndiye tuliokuja kudanganya kwamba ndio muumba huyu ambaye sisi tunatakiwa kuabudu, tunatakiwa kumwamini. Na tunaposema kwamba ni demon, kwa nini inawaumiza? Na tumethibitisha kila kitu. Muumba kabisa ambaye unajua kwamba huyu ndio aliumba kila kitu, anaweza akakubali uchafu, ujinga wa namna hii? Akubaliane na huu uchafu ambao uko hapo? Kweli kweli, ndugu zangu, haiwezekani. Huyu sio muumba huyu, hichi ni kiumbe hichi, hii ni demon hii, hii ni pepo hii chafu. Huyu sio muumba hata kidogo. Muumba hawezi akakubali ujinga kama huu, haiwezi katokea hata siku moja. Ikiwa mnaona kwamba kuna mambo ambayo yanatokea katika maisha yenu, ile aliendi, ile aliyeifanyi hivi, mnaenda kuomba Mungu, mnaomba hiyo demon. Sasa namna gani mtatoka katika matatizo? Sasa ni yeye ndio chimbuko la kila kitu. Hata kitabu cha Mhubiri kinasema hivi, Sulemani alisema hivi kwamba matatizo yote ambayo watu wako nayo katika dunia hii ni Mungu ndio amewaweka katika hiyo hali. Sulemani aliongea hili kwa sababu sio muumba, ni kiumbe, ni demon ambayo inawa Sasa labda mtajiuliza kwa nini Yefta wakati alipoona kwamba binti yake ametoka ndani ya nyumba na akaona kwamba kwa nini tu asibadilishe tu, akubali tu, labda kulaumiwa na Mungu, sijui kusema kwamba Mungu niliongea, lakini labda ilikuwa tu ni hasira, sijui labda ilikuwa tu labda nilikuwa nimechanganyikiwa, amwambie tu hivi Mungu, lakini siwezi nikamtoa mtoto wangu, aweze kumwambia no, kwa sababu Mungu anapotoa kitu, yani kuna andiko zingine ambazo ameshawategea, hawawezi wakaenda kinyume na hayo maandiko. Yani kuna andiko lingine, ndio maana mtaniwia razi, nitasoma kuna andiko zingine mbili ili kuonyesha kwa nini, kwa sababu nilikuwa nasema hili ndio andiko la mwisho eh. Nitaonyesha mbili kwa nini huyu Yefta hakubadilisha mawazo, kusema kwamba hata kama analia anaumia na Mungu kwale sijui yeye yuko wapi, itakuhusu wewe, umeshaweka nadhiri watimiza tu. Kama ni vita umeshinda, nimekupatia, si ndio ushindi? Nadhiri umeshaiweka, hata kama ni binti yako unaumia na mwingine, mimi siwezi nikabadilisha. Wewe chinja tu, nipatie tu huko nisikie harufu tu basi. Hicho ndio kitu ambacho nasubiri. Hajasema, lakini yeye ni kama vile hayupo. Haja ni kwa sababu kitabu cha Hesabu sura yake ya 30 mstari wa 2, unapoenda kwenye tafsiri ya Ulimwengu Mpya inasema hivi: mwanaume akimwekea Yehova nadhiri au akiapa kuweka nadhiri ya kujinyima kitu fulani, hapaswi kuvunja ahadi yake. Anapaswa kufanya kila jambo alilohapa kufanya. Ndio maana alibanu, hawezi akafanya tofauti. Ndio maana atalia, atafanya mambo mengine, kwa sababu anajua kwamba hapa nimeshikwa. Hapa ameshikwa. Kwa hiyo ndugu zangu, nikipenda kuambia kwamba sote tulikuwa katika hizo dini, tulidanganywa vya kutosha, tuliabudu tukafikiri kwamba huyu ndio muumba, lakini kwa kipindi kirefu alituweza kweli kweli. Ila ni muda wa kufikiri, wa kutafakari upya kile ambacho tulikubali, kile ambacho tuliaminishwa, kwa sababu imani letu sio kwamba tulifikiri sisi wenyewe, tuliaminishwa. Tulikuta baba mama wamo humo, na kile ambacho sisi tunaamini kwamba baba mama hawezi akakubali kitu cha uongo. Kwa hiyo nasi pia tukakubali hicho hicho, tukaingizwa humo humo. Na ndio maana kuna mambo mengine ambayo tukiulizwa Mnajua kwa nini hawa wanaojiita mashahidi wa Yehova wanakuwa wanatusumbua, walikuwa wanatusumbua sana. Hata unapomuona anakuja kwako, unafunga mlango, unakimbia, kwa sababu haujui utasema nini kuhusiana hata na Biblia, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo tulikuwa hatuyaelewi yako namna gani. Kwa hiyo muumba pekee wa kweli ni Loba. Hajawahi kuonekana, yeye hana umbo lolote, yupo, hayuko mbinguni, hapana. Maana wanaposema Mungu yuko mbinguni, hiyo ni itilafu tena. Wanaposema kwamba Mungu wao yuko mbinguni, hiyo ni itilafu. Kwa nini ni itilafu? Kwa sababu wanasema kwamba ni yeye Mungu ndiye aliyeumba mbingu, wanasema ni yeye ndiye aliyeumba dunia. Sasa tunajua kwamba dunia ikiwa iliumbwa na mbingu iliumbwa, aliyeumba ni huyo Mungu. Sasa kabla haijaumbwa yeye Mungu alikuwa wapi? Hamwezi mkasema kwamba Mungu alikuwa katika mbingu, kwa sababu ni yeye ndiye aliumba mbingu. Kwa hiyo mbingu imekuja baadaye. Yeye Mungu yupo, hajaumbwa na mtu yeyote. Sasa yuko wapi kabla ya mbingu hajaiumba? Usiseme kwamba alikuwa mbinguni, kwa sababu mbingu ilikuwa bado hajaumba. Yeye alikuwa bado hajaumba mbingu. Yeye alikuwa wapi? Hiyo sehemu ambayo yupo ndio napenda kujua, waniambie alikuwa wapi kabla hajaumba hiyo mbingu. Ni mambo tu ya kufikiria. Kwa mambo mengine hayaombi Roho Mtakatifu ili kuyaelewa hata kidogo. Ni kusoma tu na kutumia tu ile busara ambayo ulipewa na yeye muumba tu basi. Vitu vingine havina kwamba nipate shule sana, uwe na degree sana ili kuelewa haya mambo. No, hapana. Haya mambo ya ukweli hayana haja ya degree zako uwe na. Kwanza unapokuwa na madegree mengine ndio unakuwa mjinga kweli kweli tena zaidi. Sio vibaya kusoma, sio vibaya kusoma, haijasemekana kwamba ni vibaya kusoma. Lakini utakuta kwamba wale ambao wanaitwa wako na madegree ndio wako katika hizo dini, wanaenda kubusu sanamu ambayo ilichongwa na unamuita kwamba ni professor. Kitu ambacho kimechongwa na wale ambao wanachonga. Na wanaochonga wengi kabisa wanatumia, utakuta iko na sigareti tu anachonga. Niweke jicho wapi? Hiyo ni sanamu hiyo. Weka hapa. Okay. Sasa miguu napenda iwe namna gani? Bo, mtaniwia radhi lakini ni vitu vya kuumiza hakika. Anamaliza anapaka rangi papa papa, anapaka rangi. Anawakabidhi, wanampatia pesa zake, wanaenda kuweka ndani ya kanisa, wanaweka pale, watu wanakuja wanabusu, mwa, Yesu umekufa kwa msalaba kwa ajili yetu. Unaona kama ni ujinga huo. Na atajiita kwamba anapokuwa nyumbani ni professor, ana degree za ajabu. Huu ukweli hauna haja kwamba mimi nimesoma, mimi sijasoma. No. Usome usisome, sio tatizo. Hata kama we ni bubu, wewe ni nani, ukweli upo kwa ajili yako tu. Utapenya tu na utauelewa. Hauna haja ya kuforce kitu hapa. Aidha labda uwe na degree fulani ili uelewe maandiko, hata kidogo. Ni kuweka tu ufahamu wako tu uwe tayari, basi hilo tu. Kama jinsi tumesoma hapa, haina busara hata kidogo kuhusiana na hii kitabu cha Waamuzi ambacho tumesoma hapa 11. Ukisoma tu hapa tu bila kwenda hata kwenye maandiko mengine, moja kwa moja unachukua nani, unasema mimi na hiki kiumbe tunaachana kikawaida. Kwa mtu ambaye anatumia busara kabisa, anapiga teke kabisa, sema huyu sio muumba moja kwa moja. Kwa ndugu zangu, ni hayo ambayo neno lilipenda tugawe kwa siku ya leo, ili kuonyesha kwamba muumba ambaye walikuja kutuonyesha na kutupatia sio Mungu wa kweli, aidha sio muumba mwenyewe, kwa sababu ni kiumbe chenyewe ambacho walituletea, na ndio maana mnaona dunia iko namna hii. Dunia iko namna hii kwa sababu watu wameabudu kiumbe kufikiri kwamba ni muumba, lakini muumba wa kweli ni Loba Tete ambaye anatakiwa kuabudiwa. Nje na hili hakuna wokovu wowote, ndugu zangu. Wasiwadanganye na msiogope. Mchungu.